Sasa bwana, hebu tuendelee katika hii sehemu ya tatu, ikiwa ndio sehemu ya mwisho, mzigo mtamu wa kuitwa Binti Ndile. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Azizi ametoka hospitalini na huyu mwanadada wa kuitwa Ndile. Walipotoka hospitali sasa, waliporudi nyumbani, kizaazaa walichokutana nacho ndicho ambacho hasa tukataka kujua nini hasa kilichoweza kuendelea mara baada ya Ndile pamoja na huyu kijana Azizi kufika lodge, nini kilichowakuta, nini kilichotokea? Bwana, karibu sana katika hii sehemu ya tatu, sehemu ya mwisho, mzigo mtamu kutoka kwake Habiba mara moja. Mimi langu jina naitwa Ankojay, na hata Instagram pia na TikTok napatikana kwa jina hilo hilo la Ankojay Simulizi. Karibu. Basi bana, mimi na Ndile tukarudi mpaka lodge. Tuliporudi tu lodge bana, kilichotokea ulitokea ugomvi ukawa sasa kati yangu mimi na Ndile. Na hapo mimi nilikuwa namwambia kwamba kesho nampelekea posa, nataka kumuoa haraka hata kabla yeye hajafanya hajajifungua. Lakini Ndile akawa hataki. Ndile hataki, kagoma, kagoma, hataki kabisa nimuoe. Yeye akawa anadai eti kwamba nitulie tu na mke wangu. Mimi na yeye tuendelee tu kwa hivi hivi. Nikasema, kwani wewe kweli una mwanaume ndio anayetaka akuoe? Na maana yake yani mimi hunitaki, kuna mwanaume mwingine ambaye unataka wewe akuoe, na maana yake. Nikasema Ndile, utake usitake mimi nitakuoa. Akasema wewe mimi sitaki. I say, uweze mimi ni msikilizaji, niliunguruma kama simba. Yaani niliunguruma haswa. Yaani nilimpasulia makavu life, nikamwambia sikiliza, mimi nakuoa. Yaani Ndile hata kama utake. Yaani sitaki upumbavu pumbavu. Lazima nitakuoa. Sasa wewe kama una wanaume wako au kama una mwanaume wako ambaye unategemea kuoe, hiyo imekula kwako. Mimi ndiye nitakaye kuoa. Ndile alibaki kimya. Kisha akanyanyuka akaondoka zake. Mimi nilibaki pale lodge, lakini kichwa kilikuwa kinaniuma. Nikaona okay, ngoja sasa. Nikampigia mzee Masudi. Na muda huo ilikuwa ni majira ya jioni hivi. Mzee Masudi akapokea. Nikamwambia mzee, mimi niko Ifakara. Naomba kuja nyumbani kwako. Ah, kijana mbona ghafla? Maana unakujaga ukiniambia au unaleta dawa. Nikasema mzee, nakuja hapo, tutaelewana hapo hapo. Ah, sawa, karibu basi. Nikasema okay, sawa. Kwa mimi hapo nikatoka. Nilichukua boda mpaka kwa mzee Masudi. Nilimkuta mzee Masudi na kweli alinikaribisha pale kwenye mkeka. Nilikaribia na baada ya kumsalimia mzee huyo nikasema mzee, nimekuja hapa mimi nina shida. Shida gani? Nikasema mzee, kwanza mimi naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe kwa haya yote nitakayokwenda kukueleza mzee wangu. Hakuna shida, wewe niambie tu kuna nini. Nikasema mzee, mimi na Ndile tunajuana. Na nimeshakuwa na Ndile kwenye mahusiano kwa miaka miwili mpaka sasa hivi ninapozungumza. Sasa hapo mzee Masudi akabaki ananishangaa. Nikasema mzee, Ndile hii mimba aliyoibeba ni ya kwangu. Ah, astaghfirullah. Kweli kijana wangu? Nikasema ndio mzee wangu. Na baada ya kujijua ya kwamba nimeharibu, mimi nahitaji kuweza kumuoa Ndile awe mke wa pili. Lakini yeye Ndile hataki. Kila anachomwambia hataki. Anataka tuzae nje, na wakati mimi nampenda na yeye ananipenda kabisa kabisa. Na nina uhakika huo mzee wangu. Mimi nimekuja jana mzee. Jana mimi nilikuwa na Ndile. Na leo nimempeleka hospitalini, lakini Ndile hanielewi. Anataka tuendelee kuzini na kuzaa nje tu ya ndoa. Na ukweli mimi nampenda sana Ndile, nampenda. Siwezi kumwacha. Ina maana ya kwamba tutakuwa tunazini mpaka lini? Aisee msikilizaji, hapo mzee Masudi kwanza aliniangalia sana. Akaniambia, Azizi, kiukweli umenikosea sana. Inamaanisha kwamba kumbe ulikuwa unanizunguka, unatembea na mwanangu, unatembea na mjomba wangu, eh? Hapo msikilizaji, mimi nilipiga magoti nikasema mzee, naomba unisamehe. Ila ndio iko hivyo mzee wangu. Ni ujana tu, ila niko tayari kumuoa mimi na niko tayari kufuata taratibu zote. Ila sasa yeye ndo hataki. Sawa. Kwa kuwa ulishafanya hivyo, acha niweke pembeni.
Ila kwa kuwa yeye ni mjamzito ni vyema akubali muoane. Ngoja nikamuite nani mke wangu. Kweli Mzee Masudi alimwambia mkewe aje pale. Alipofika alimwambia kila kitu. Yule mama aliniuliza, kwani wewe mkeo na Ndile wanajuana? Nikasema hapana, hawajuani. Na mama, mimi nikimoa Ndile hatokaa kwangu, nitampangia hata kama atataka kukaa huku huku ni sawa. Ila mimi ninachotaka ni kumoa tu, awe mke wangu, tulee watoto wetu, maana ana mapacha tumboni. Hivi Azizi, unachokizungumza hiko ni cha kweli? Nikasema ndio, ndio. Yaani hapa ninachokiongea mimi ni sawa kabisa, sijachanganyikiwa, niko sawa. Sasa hapo ikabidi Ndile apigiwe simu aje nyumbani. Maana nahisi kwamba alikuwa yuko dukani kwake. Na kweli Ndile akarudi bwana, yuko na tumbo lake kama vile meneja wa benki. Tumbo hilo. Aisee, alipofika aliponiona tu akaniangalia sana. Akawa ameshajua kwamba mimi nimekuja kukinukisha pale. Alipofika shangazi yake akamuuliza kwamba huo mzigo ni wa nani? Ndile alinyamaza. Shangazi yake akamuuliza tena, Ndile, hiyo mimba ni ya nani? Sasa Ndile ikabidi aseme ukweli kwamba ni ya Azizi. Shangazi yake akamuuliza, Azizi, Azizi huyu ama kuna Azizi mwingine? Ndile akasema ni huyu huyu. Mzee Masudi akasema, kijana wangu, leta posa kesho, huyu anataja mahari. Njoo muoe. Ndile, hakuna kuzalia kwangu. Nakwambia utakwenda kuzalia kwa mume wako. Sasa Ndile alipoambiwa hivyo akaanza kusema, mimi sitaki kuwa mke wa pili, sitaki sijui ni nani. Shangazi yake akamwambia, wewe kelele wewe. Kwa ulivyokuwa unafanya hukujua kama unajua kwamba huyu ni mume wa mtu. Mjombako si kila siku anasemaga Azizi ameshaoa. Kwa hiyo wewe humsikiagi hapa anavyozungumzaga. Mbona ulimkubalia mpaka akaenda kubeba mimba yake? It means kwamba ulipenda, kwamba unataka uwe mke wa pili na sio hapa unachokiendelea kuikakataa. Sasa utaolewa tu. Hapo Ndile alibaki kimya. Alisema nilifurahi sana moyoni. Mzee akaniambia leta posa kesho. Nikasema sawa mzee. Kwa pale nikaaga nikarudi lodge. Nikarudi kwa ajili ya kupumzika, ila mzee Masudi alinipigia simu kwanza. Kiukweli alinisema sana kwa kipindi chote huko mimi nilichokuwa natembea na Ndile bila uhalali wowote. Akaniambia sio sawa kabisa kijana wangu. Kwa mimi hapo sikuwa na cha kusema zaidi tu kuomba tu msamaha. Nilikuwa naomba tu msamaha mzee Masudi. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba akanielewa. Nikamwambia lakini mzee, huku mimi sina ndugu. Ni nani atakayeniletea hiyo posa? Nenda msikitini, kaombe mashehe, watakusaidia. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilipomaliza kukata simu, naona Ndile alinipigia, nikapokea. Oh, unataka ukanitesa kwa huyo mke wako si ndio Azizi? Nikasema sikiliza, huendi huko na kuoa na kuacha hapa hapa, unaendelea na maisha yako, unaendelea kufanya biashara zako. Mimi nataka kuhalalisha tu hili jambo. Au unapenda tunavyozini kila siku Ndile? Kweli unaniacha hapa hapa Morogoro? Nikamwambia ndio, mimi nakuacha huko huko. Basi kama ni hivyo basi sawa, mimi nimekubali. Nikamwambia okay. Sasa ulichokuwa unakata kata nini? Ah, we mimi nilijua unataka kunipeleka mjini kwa mke wako. Nikakae kwa mke wako. Ah, mke wako mwenyewe ana roho mbaya yule. Kiukweli nikacheka, nikasema wala hata uendi kule. Na kweli msikilizaji, kesho yake mimi nikawafuata mashehe wa hapa kijijini, wakanipelekea posa. Ndile akataja mahali yake. Banye huyu msichana bwana hanaga tamaa, alitaja 500,000. Wakati Shania mimi nimemuoa kwa mahali ya milioni 8. Na hapo nilikuwa namsomesha na kumgharamikia kwa kila kitu. Basi mahali kapelekwa, na kesho yake mimi nikapangiwa nikaoe usiku. Hapo sasa niliona sio sawa kwenda mimi mwenyewe kuoa. Nilimpigia pacha wangu, yani dada yangu, nikamweleza sana juu ya hili. Na nikamwomba aje bila yeyote yule kuweza kujua. Dada akaniambia mimi naogopa. Shania akijua itakuwaje? Na tunavyokaa naye vizuri. Sasa tena mimi wifi yake kama vile mnafiki. Nikasema dada, atakayemwambia nani? Wewe njoo ila usimueleze mtu, yani hata mama usimueleze. Yani hakuna kumueleza ili swala, usimueleze mtu yote.
Kwa dada akaniambia sawa, kesho kwamba atafanya jatawai. Mimi nikamuunganisha na mshikaji wangu Lewis ambaye na yeye pia alikuwa anakuja. So yeye Lewis alikuwa na gari. Kweli kesho yake mpaka majira ya saa 8 za mchana waliingia bwana. Niliwakaribisha pale na wao wakachukua pale vyumba vya lodge na kisha tukapanga sasa. Maana nilikuwa naona ni usiku. Dada akaniuliza kwamba wewe Shania utamueleza nini? Nikasema nitajua hapo hapo nini cha kumwambia. Ila mimi kuoa na oa. Huyu mwanamke ana mimba yangu dada, na ana mapacha wawili na achaje damu zangu. Nikasema hapana, lazima nioe. Sasa hapo dada akaniambia sawa, mimi nakusupport tu, ila utajua cha kwenda kuwaeleza wazee wako pamoja na mke wako. Yaani mimi sipo kabisa na usiseme kabisa kama mimi nilikuja kwenye hii ndoa yako. Nikasema sawa dada, wala hata usijali. Kweli usiku mimi nikapiga pale kanzu yangu, nilimwagiza Lewis, tukaenda zetu kuoa. Yaani kama masihara, ila nilipiga goti kwa mara ya pili nikamuoa Ndile. Na rasmi sasa Ndile akawa ni mke wangu. Nye, nilifurahi mno. Na hata Ndile pia alifurahi tu na tukaondoka naye. Sasa tukarudi naye wapi? Lodge. Yaani Ndile kachoka vibaya mno. Hata makeup hakupaka. Eti aliniambia kwamba eti makeup zinanuka jamani. Alijaribu akashindwa kwa hakupaka, yaani hakupaka kabisa makeup. Nikajua tu ni hali yake inamsumbua ya ujauzito. Makeup inanuka wapi bwana? Basi dadangu mimi aliongea vizuri sana na Ndile. Na hata Lewis pia tukapiga naye sana story tu. Usiku sana ndo kila mtu alipoingia chumbani kwake. Nikasema leo mke wangu nataka penzi la halali. Sasa Ndile akawa anacheka tu. Basi kweli bwana mimi nikajilia vyangu. Vyangu vilivyohalalishwa. Unajua alijitahidi kunipa ila hakuwa kwenye ule ubora wake. Nilimuelewa, tumbo lilikuwa linamwendesha sana. Basi tukalala zetu tu. Asubuhi dada pamoja na Lewis wakaondoka, mimi nikabaki kwanza. Basi nikawa nashinda sana na mchumba pale lodge. Natoka naye mara chache chache sana. Nitenda naye dukani kwake au kwa mzee Masudi kumsalimia. Hivyo yani nikawa tu kwa hivyo. Nikaongea na Lewis, nikamwambia bwana nitafutie nyumba nzuri ya kupanga maeneo ya Kijichi. Nikamwambia nitakutumia pesa uninunulie furniture zote za ndani. Nataka kurudi na mke wangu sasa. Lewis akaniambia poa. Msikilizaji, yani mimi nimwache Ndile huku kijijini afu mimi nikae Dar. Ah wewe. Uone sasa mpalie? Hapana. Nilipanga mimi nitaondoka na mke wangu. Lakini lazima nimpangie nyumba nyingine, hatokaa na mimi nyumba moja. Basi mambo yalipokaa sawa, Lewis akanitumia video ya nyumba. Niliipenda sana. Alafu ilikuwa ni mpya ile nyumba. Nikasema hapa unyama. Nikamuuliza kodi, akaniambia 300,000 kwa mwezi. Nikaona naimudu. Acha kaanze hapa, baada ya muda naye pia nitamjengea kwake nzuri. Maana anapokaa Shania ni kwangu kabisa. Nikasema sawa, kwa nikamtumia na pesa pale sasa kwa ajili ya kodi. Na nyingineyo nikamwambia kwamba weka furniture zote za ndani. Akaniambia sawa, kuna shida. Basi kiukweli ilikata kama wiki nipo kule kule kijijini. Sasa hiyo siku usiku ndo nikamwambia Ndile kwamba kesho bwana tunaondoka sasa, tunaelekea Dar es Salaam. Asubuhi nitakupeleka ukamwage mjomba na duka utamwachia Wema. Atakusaidia kuweza kuliendesha. Na ukifika kule ukishajifungua salama nitakutafutia nini cha kufanya. Sasa hapo Ndile akaa kama hajanielewa, akaniambia yani kivipi mume wangu? Kwani si ulishanieleza kwamba mimi nitakaa huku jamani? Acha mimi nibaki huku. Nikamwambia ah, mimi ni nani kwako? Ubaki huku ili aje? Mimi ni nani kwako? Kwa hapo Ndile akanyamaza kimya kwanza. Na kisha akasema ni mume wangu. Nikamwambia basi nimemaliza. Lakini mimi naogopa, lakini Azizi, wewe unampenda sana mke wako na kwake huna kauli, hata nidhuru. Nikasema kelele wewe. Na nikakwambia kwamba mimi sina amri. Hebu naomba uniheshimu, mimi ni mume wako. Kwa sasa hapo Ndile akabaki kimya. Nikamwambia tutarudi Dar es Salaam kesho. Full stop. Kiukweli Ndile alinuna. Akaenda kuoga na aliporudi akavuta shuka kalala. Mimi nikamsogelea mke wangu, nikamkumbatia tu. Akatulia kimya. Hapo tukalala zetu na kesho asubuhi akaamka vizuri na wala hata hajanuna tena. Akaniambia bwana tuanze kwa Wema. Nikasema sawa. Kweli tukaenda kwa Wema, mimi ndo nilimueleza kwamba namchukua mke wangu. Anaenda kuishi Dar es Salaam. Ila yeye ndo kama tunamwajili sasa awe makini na duka na mizigo na kila kitu. Na mimi nitakuwa nakuja sana. Sina lima huko, kwa hiyo nitakuwa nakuja sana kujua maendeleo ya duka linaendeleaje. Kwa hiyo nitalifuatilia duka na nikamwambia awe tu mwaminifu. Wema akaniambia sawa shemeji, hakuna shida. Basi nikawapa nafasi wafanye waongee, yani Wema pamoja na Ndile watete kwa mara ya mwisho.
Tunajua tena wanawake. Basi nikawapa muda pale, wakaongea sana tu. Alipomaliza akaja nje nilipokuwa nimesimama. Nikamchukua tu kisha tukaenda zetu kwa mzee Masudi sasa. Huko Ndile aliaga. Japo mzee Masudi alishauri eti akae hapa hapa kwanza. Alafu sasa Ndile naye eti akaitikia, ndio mimi nilitaka tu nibaki tu hapa hapa. Awe Mnyamwezi nikagoma. Nikasema hapana mzee wangu, huyu mimi naondoka naye. Hapo hawakuwa na jinsi, si wameniozesha mtoto wao. Ilibidi tu akubali tu. Ila mzee Masudi alinisihi sana. Nikaishi na wake zangu kwa uadilifu. Maana matala sio masiara. Nikasema sawa. Hapo Ndile akili yake anajua kwamba mimi nampenda sana Shania kuliko yeye. Ila kweli ni kwamba kwa huu muda mimi nilikuwa nampenda sana Ndile kuliko Shania. Ndile ana aiba za kike nyingi na hawezi kubishana unapomsema. Hana matumizi mengi ya pesa. Yaani Ndile acheni tu. Basi mimi nikabeba pale goma langu nikaingia naye kwenye gari, safari ya Dar es Salaam ikaanza. Njiani alikuwa ananiangalia sana mke wangu. Nikamuuliza mbona unaniangalia sana? Ah, hamna hata mume wangu, wala hata usijali. Basi mwanaume nikadrive mpaka Dar es Salaam na moja kwa moja kwanza nikafika Mbagala. Nikamchukua pale Lewis na ndio tukaenda Kijichi sasa. Maana Lewis ndio alikuwa amenipangia hiyo nyumba. Kiukweli tulipofika nilipenda sana ile nyumba. Ilikuwa ina fence, ina sehemu ya parking, japo haikufikia uzuri wa nyumba yangu ninayoishi na Shania, ila nilijua kabisa kwa Ndile hii nyumba itamfaa sana, kwa sababu Ndile ni mwepesi sana wa kuridhika sana. Na kweli kama nilivyosema, Ndile alipapenda sana pale. Alipapenda na akapasifia kwamba ni pazuri sana. Kwa Lewis akatuacha mimi na mke wangu tukaingia zetu ndani. Aisee, Ndile bwana alifurahi mpaka akanikumbatia. Na akaniuliza, ndio nitaishi hapa mume wangu? Nikamwambia ndio, wewe pamoja na watoto wako. Kazi ni kwako. Hapo akawa anacheka tu akanikumbatia pale mabusu kama yote. Ilikuwa ni nyumba yenye vyumba viwili, sebule, dining pamoja na jiko. Na nilimnunulia kila kitu cha ndani. Alifurahi mno. Basi hii siku mimi nikalala hapo. Jamani, hizo asante sasa kama zote. Asante mume wangu, asante kwa kuniletea simu nzuri, asante mume wangu umeninunulia kitanda kizuri, asante mume wangu umeninunulia kabati zuri. Yaani asante, yani asante nilizisikia mpaka nikalala, mpaka nikapitwa na usingizi. Asubuhi nikakuta ameshaamka na chai alikuwa ameniandalia, ila ilikuwa haina vitafunwa. Ilibidi mimi nitoke nikachukue mikate tukala, na tulipomaliza nikatoka naye sasa. Nikaingia naye sokoni. Nilimbebea kila kitu cha kula cha ndani. Mpaka alikuwa ananionea huruma. Eti ananionea huruma kuhusiana na hela yangu eti. Eti sela zitakuishia mume wangu. Jamani. Akaniambia basi mimi vinanitosha. Mimi sikumsikiliza. Nilimchukulia tu kuku wa kutosha, nyama kilo 10, mayai, mchele, unga, mpaka yeye mwenyewe akawa anashangaa tu. Tulivyorudi nikaja kumwekea pale kwenye fridge. Nikamwambia, unatumia mpaka viishe ndio uniambie kwamba nikuchukulie tena. Sawa mume wangu. Basi hapo nikamuelezea na jinsi ya kutumia vyombo vyake. Maana nilikuwa nimemnunulia na vyombo vingine vingi tu vya umeme. Nikaona huyu atashindwa kuvitumia. Hapo bado namwambia mke wangu Shania kwamba mimi nipo wapi? Nipo Kigoma. Hajui kama niko Dar es Salaam, nimeshaingia na niko na mwanamke na nimeoa. Kwa Ndile nikakaa naye kama kwa siku 3 hivi. Nikawa namzoesha mazingira na kila kitu na kufundisha pia baadhi ya mambo. Na nikamfanyia shopping kubwa tu ya nguo na kisha nikamtafutia dada wa kazi amsaidie kazi na awe anakaa na mtu. Maana tumbo lile lilimwelemea kusema ukweli. Kuinuka tu akawa anapata sana shida. Hiyo siku sasa nikamwambia, sasa mke wangu, mimi leo naondoka. Narudi kwa mke mkubwa. Akaniambia okay sawa, haina shida. Ila naomba tu uwe mwadilifu Azizi. Na mimi ni mke wako. Japo unajua unampenda sana Shania. Wenyewe mnamsikia Ndile kweli. Anajua mimi ninavyompenda yeye, anajua mimi nampenda yeye, lakini hajui tu. Yeye ndo ananifanya mimi soon naenda kuitwa baba. Achana hilo kulumbembe hilo Shania ambalo halijabeba hata ujauzito mpaka leo. Unajua nilibaki namwangalia tu Ndile huku natabasamu. Nikasema okay sawa. Kama unahisi hivyo, sawa. Ila mimi nawapenda wote. Kwa sasa nitakuwa ninakaa siku tatu tatu kule Nakaa siku 3 kisha nakuja huku nakaa siku 3. Nadhani umenielewa. Okay, sawa mume wangu, mimi sina shida kabisa. Nikasema okay sawa. Kuwa na amani na nakuomba utulie. Nitakupeleka kwa ndugu zangu wote na utawajua. Mpaka kwetu utaenda, ila tulia na uwe na subira, sawa? Akaniambia sawa mume wangu. Hapo kweli mimi nikamwaga. Nikaongea na dada wa kazi, alikuwa anaitwa Umi. Nikamwambia Umi, mke wangu ukiumwa tu naomba unipigie simu haraka iwezekanavyo. Umi akaniambia sawa kaka, hamna shida. Basi mimi huyo nikachukua zangu ndinga nikaenda Kongowe. Nilienda Kongowe kwanza kwa bi mkubwa. Tena hii siku niliwakuta wote mpaka mzee nilimkuta. Yaani walikuwepo baba pamoja na mama. Niliwasalimia wote. Basi mama akanichangamkia kweli kweli. Nikawa nacheka tu. Mama kaniambia, unajua nimempigia mkeo, kaniambia umeenda Kigoma. Nikasema ndio, lakini mama si ungenipigia mimi mwenyewe. Mkeo mwenyewe kanikatisha tamaa. Kaniambia umeondoka, hauna hata hela. Hata hujamwachia pesa. Jamani. Unajua nilibaki kimya tu. Nikasema haya mama, sasa wewe ulikuwa na shida shilingi ngapi? Jamani 50,000 tu ndo nina shida nayo. Unajua nilijikuta nacheka sana. Mama Azizi bwana. Nikamwambia sawa nitakupatia. Na hapo nilikuwa nimewaletea unga, mchele pamoja na mboga. Na huwa nawafanyaga hivi kila mwezi. Basi nikaongea ongea pale na kisha sasa serious nikaomba kuongea na baba pamoja na mama. Nikasema wazee wangu, mimi mtoto wenu nilipata majanga kidogo. Naombeni mnisamee na mnielewe kwenye hili. Kuna nini? Mbona unatutisha wazazi wako? Nikasema wazee wangu, mimi nimeoa. Nimeoa tena mke wa pili mama. Unasemaje wewe? Shania anajua hilo swala la wewe kwamba umeoa? Hapana mama, hajui. Na hata hiyo safari ya Kigoma nimemdanganya. Mimi nilikuwa niko Morogoro na ndo nimeoa huko. Nilikuwa natembea na binti wa watu na kwa bahati mbaya nimemtia mimba. Wazazi wake wamenigomea katakata. Wakafosi nimuoe. Hapo sasa msikilizaji, nikawa nimechange. Nikajifanya kama vile ndo nimefosiwa ili wazazi wafanyaje wanielewe. Kumbe mimi ndo nimefosi kuoa huko Morogoro. Hapo mama akaniambia, mpumbavu mkubwa wewe. Eti nimeoa mke wa pili. Nani kasema sisi tunataka mke wa pili kwenye familia yetu? Unajifanya wewe ni mshenzi sana eh? Hilo jiti lako huwezi kulituliza kwa mwanamke mmoja, sio manake? Sasa hapo msikilizaji, mama aliongea maneno makali sana. Nikajua hapa mama kafanyaje, kachukia mno. Akasema kwa hiyo wewe umekuja kutuambia upumbavu wako ili ukienda kwa mke wako ukasema ya kwamba sisi ndo tumekusupport kwa huo upumbavu wako, si ndio manake? Mimi namtaka Shania tu hapa. Mkwe wangu ninayemjua ni Shania tu. Basi usiniambie huo upumbavu wako. Mimi nakwambia usimlete huyo mpumbavu wako hapa nyumbani. Nikasema mama, lakini ana wajukuu zako tumboni. Ana mapacha. Hebu kwenda zako huko. Umeshindwa kupambana na mkeo kuzalie hao mapacha, umeshindwa wewe. Nakuuliza umeshindwa? Hapo sasa mimi nikabaki kimya. Mama akawa anawaka sana. Akasema sitaki kumsikia huyo mshenzi wako. Tena sitaki, nakwambia. Sitaki. Hapa namtaka Shania tu, ndiye mkwe wangu halali ninayemfahamu. Kwa mimi nilibaki kimya. Hata la kuongea sina. Nalitolea wapi sasa? Nikainuka pale, hata kuaga sikuaga. Hata hiyo 50,000 ya kikoba sikuacha. Kwa jinsi na mimi nilivyokuwa nimechukia, nikaingia katika gari langu nikaanza kurudi nyumbani kwangu sasa Tongoma. Nilikuwa niko njiani, mzee alinipigia simu. Nikajua naye anataka tu kuniwakia, maana babangu mimi sio mwongeaji kama mama kabisa. Ila sasa akichukia naye anawakaga sana. Nikajikaza nikapokea simu. Nikasema halo baba, kesho nakuja kumuona huyo mwanamke wako mpya. Hapo sasa nilijifikiria sana, nikasema sawa baba, asante. Okay sawa. Kidogo nikapata nguvu. Na moja kwa moja nikaenda kwangu. Nilipofika sasa nikapokelewa vizuri sana na Shania. Niliingia bafuni nikapiga maji na kisha moja kwa moja nikaenda kula. Basi nikashiba vizuri tu. Maana yeye kwenye kupika tu Shania, yeye na Ndile wanachuana kusema kweli. Kila chakula ni kitamu, kina utamu wake kwa kweli. Hapa siwezi kupendelea. Wote wako vizuri kwenye swala la jikoni. Niliposhiba nikaingia chumbani na mke wangu sasa. Sikupanga kumficha mimi. Nilimwambia mke wangu ya kwamba nina maongezi na wewe.
Shania akaniambia yapi tena mume wangu? Nikasema mke wangu, samahani sana. Mimi nimeoa mke wa pili. Unasemaje? Sijakusikia vizuri Azizi. Hebu rudia, inakuwaje umesema? Ndio hivyo hivyo mke wangu. Nadhani umenisikia vizuri tu. Nimeoa mke wa pili. Azizi, unajua sitaki masihara eh? Nakwambia sitaki masihara. Umemoa nani? Nakuuliza wewe, umemoa malaya gani? Nimemoa Ndile. Ndile yule mwanamke tuliomtoa mimba ndo umeenda kumoa wewe mshenzi. Si maana yake nakuuliza wewe mbwa. Hapo nilibaki kimya tunamwangalia tu. Aisee, huyu mwanamke alinitukana kweli kweli. Alijua kunitukana matusi ya aina yote. Matusi ya nguoni mpaka matusi kunitukania wazazi wangu. Nilibaki kimya tu namwangalia. Unadhani hapo nafanyaje? Na ndo nimeshaoa hapo. Hapo hapo mama yangu anampigia simu Shania, na Shania akapokea simu analia kweli kweli. Ila Shania katoka kunitukania mpaka wazazi wangu. Alafu eti sasa hivi ndo anajiliza kwa hawa wazazi wangu. Da, hapo mama ndo akazidi kumpandisha moto. Akawa anamwambia kwamba huyo mwanamke mwenyewe ana mimba ndo maana kaolewa. Oya, Shania alikata ile simu. Akaniambia wewe mpumbavu wewe. Kazi ni umalaya tu, unajifanya kwamba upo Kigoma, kumbe unafanya upumbavu wako huko. Sasa chagua moja, mimi au huyo mwanamke wako uliomuoa. Nikasema mimi sichagui, nawataka nyie wote. Wewe ni mke wangu na yeye pia ni mke wangu. Wewe tukana ukishamaliza tulia, lakini siwaachi hata iwaje. Wote nyie ni wanawake zangu. I say, hapo Shania alilia mno. Akaniambia kwamba anataka talaka. Nataka talaka yangu, naondoka na kwamba nataka talaka yangu. Mimi nikamwangalia tu, nikaona huyu asinipande kichwani huyu. Alafu yeye anajijua kwamba eti mimi nampenda sana, kwa hiyo siwezi kumwacha. Ila sasa hii siku ndo nilitaka nimuoneshe action ya kwamba mimi ni mwanaume na nina maamuzi mazito. Nikamuuliza unataka nini? Nataka talaka. Nikamwambia talaka eh? Ndio, nipe talaka. Nipe talaka zangu zote tatu, malaya wewe mshenzi. Nikasema okay poa. Nikafuta pale karatasi nikamwandikia talaka. Ila nilimwandikia moja. Nilitaka kumshtua tu kwanza akili ajue, yani akae akijua kwamba mimi niko very serious na hii swala. Nikampa na kisha nikamuuliza, nikuongezee? Nikuongezee na kuuliza? I say, Shania hakuamini. Kwanza alikaa kitandani. Hataki hata kupokea ile talaka. Hapo mimi mwanaume nimekasirika vibaya mno. Maana kama matusi ameshanitukana matusi ya kutosha. I say, Shania akawa analia. Baada ya kupokea ile talaka, mimi nikapanda kitandani nikavuta shuka langu. Nikaona ikatoka nje kuongea na simu. Nikajua huyu kaenda tu kuwapigia ndugu zangu au ndugu zake. Nikaachana naye. Na simu mimi nilizima, nilikuja kushtuka usiku majira ya saa 8. Nilimkuta Shania alikuwa amelala chini. Sikumwamsha hata nini. Mimi nilipiga usingizi mpaka asubuhi. Ndio nikawasha simu. Wa kwanza kunipigia alikuwa ni mamangu mzazi. Nilipokea na mama alianza kunitukana. Alianza kunitukana na yani ya kwamba eti mimi ni mshenzi na huyo mwanamke niliyempata sijui amenibadilisha akili mpaka nataka kumwacha mke wangu. Ase mama alisema ya kwamba hamtaki kabisa kumsikia Ndile. Yeye anayemtaka ni Shania tu, ndiye mkuu wake anayemfahamu. Na mimi sikumjibu kitu mama, sikumjibu kabisa. Ila tu nilimkatia tu simu. Maana matusi yalizidi kunitukana. He, hapo akanipigia dadangu wa mwisho. Alinitukana sana eti kwamba mimi ni malaya na sijatulia. Eti oh, sijui unachokifanya, tukifanyiwa sisi dada zako utaridhika. Kwa nini ukamwekee mke wa pili Shania? Ana shida gani na wakati familia nzima tunampenda? Nikamuuliza, kwa hiyo dini iliyoweka mataala ni dini ya kipumbavu? Na wauliza kwamba dini iliyoweka mataala kwa maana ni dini ya kipumbavu? Akasema oh, kwenda huko usisingizie dini wewe. Wewe ni malaya tu. Nikasema malaya nilikutia wewe. Wewe mshenzi nini? Wewe unapiga kelele, unanipigia kelele wewe kama nani kwanza? Hebu achana na mimi wewe. Wewe si kila siku unakulaga pesa zangu wewe. Kaka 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 kibao. Leo unanitukana mimi? Leo nakuuliza unanitukana mimi?
Wewe huna adabu kabisa wewe. Sasa sikiliza, kuanzia leo ole wako nipige simu kuniomba pesa, mpumbavu mmoja wewe. Anayekufanya ndo akupe na hiyo pesa. Na mimi nitampa huyo huyo malaya ninayemfanya. Mshenzi nini? Hapo nilikuwa nimemind kweli kweli. Nikaona Shania ananiangalia tu pale chini. Nikaenda zangu kuoga, nikavaa zangu. Nikaacha pale pesa mezani na wala hata sikumuongelesha na yeye. Na yeye wala hata kuniongelesha mimi, kisha nikasepa zangu. Nilikuwa naelekea zangu Mwandege kwenye duka langu huko. Nikiwa niko njiani alinipigia simu pacha wangu. Huyu sasa ndo tunaelewana sana. Na ndiye ambaye alikuja kwenye ndoa yangu. Akaniambia naona umeshakiwasha huko. Maana mamako kanipigia simu analalamika hatari, anasema yeye anayemjua ni Shania tu. Sasa kakaangu inakuwaje? Maana hata Shania naye kanipigia simu analia, anasema kwamba umempatia talaka. Sasa mbona unamwacha Shania tena? Hapo sister yangu ilibidi nimsimulie jinsi ilivyotokea mpaka nimempatia talaka Shania. Dada akaniambia tuliza hasira kwanza mdogo wangu. Nahisi una hasira sana. Nikasema unajua dada, mimi nimeshamkosea mambo mengi sana Ndile. Mpaka ndoa mimi ndo nimeforce hii dada. Yaani ndoa kwa Ndile mimi ndo nimelazimisha. Ndile alinikatalia kabisa mimi nisimoe. Dada, mimi na Shania tuliwahi kumtoa mimba Ndile na tukamtelekeza loji. Lakini bado huko nyuma nilishawahi kumtoa mimba moja Ndile. Kwa ujumla nimemtoa mimba mbili. Sihitaji ateseke tena dada. Sihitaji Ndile aendelee kuteseka. Kivyovyote itakavyokuwa ni sawa, ila Shania anahisi ya kwamba ananiweza sana. Anaweza kunipelekesha sana. Sasa mimi ndo maana namuonesha kwamba hawezi kuniendesha mimi hata kidogo. Pacha akaniambia okay sawa, nitumie namba za Ndile. Hata nimsalimie asione kwamba tumemtupa. Nikasema okay sawa. Kwa nikakata simu nikamtumia namba za Ndile na kisha nikampigia sasa Ndile. Ndile akapokea, nikamsalimia. Akanisalimia pale kwa kunichangamkia sana, nikamuuliza umelalaje na umeamkaje mke wangu? Ndile akaniambia niko poa, sijui wewe mwenzangu. Nikasema tuko poa. Vipi utakuja leo? Nikamwambia ndio nakuja. Nakuja na baba. We baba mkwe? Nikasema ndio. Sawa, karibuni. Mwambie tu Umi andae chakula basi. Ndile akasema kwa nini Umi, naingia mimi mwenye jikoni? So umesema kwamba baba ndo anakuja? Nikasema ndio. Lakini Ndile wewe huwezi, hali yako hiyo si unaona? Akasema naweza mume wangu bwana, hata usijali. Nikasema okay sawa. Basi nikaenda pale Mwandege nikajifanya. Basi nikaenda zangu pale Mwandege nikafanya zangu kazi. Huko simu za mama kama zote alikuwa anapiga. Mara mkwe, mara mashangazi, yani mara wajomba, yani nilikuwa napigiwa simu, sikuokota simu hata moja, yani sikupokea simu hata moja. Nilipotoka ndo nikampigia mzee kwamba naenda kumuona Ndile. Mzee akasema utanikuta Kongowe. Nikasema sawa. Na kweli nikampitia baba Kongowe na kisha tukaondoka mpaka Kijichi kwa Ndile. Aisee, Ndile alimpokea babangu vizuri mno. Jana alikuwa ni mtu wa kupiga magoti na lile tumbo lake. Sijui ndo adabu. Mimi sasa mpaka nikaona sasa hii michosho tu. Alimkaribisha pale mezani. Aisee, kulipikwa chakula cha kwenda. Yaani mzee mwenyewe tu kwanza alienjoy. Hapo bado Ndile alimchangamkia sana baba. Baba alifurahi sana kumuona Ndile. Basi baba alimuuliza maswali mengi tu Ndile na yote Ndile ndiye ajibu. Baba alifurahi sana. Akatutakia baraka tele na mimi nikamtambulisha Ndile, nikamwambia Ndile, huyu ndiye babangu mzazi. Nifurahi kumjua. Baba karibu sana. Asante sana, nime enjoy sana hizi kuku ulizopika. Hapo Ndile akawa anacheka tu, na baada ya hapo mzee akaaga. Eti Ndile akaenda kuchukua pesa akampatia baba afanye kama nauli. Mzee alifurahi kweli kweli. Mimi nikamwambia Ndile, namtoa baba kwanza, nitarudi. Akasema sawa. Basi nikamsindikiza mzee mpaka Kongowe, barabara ya Kongowe pale. Akaniambia ese, awamu hii nahisi kichwa kimetulia. Nikamwambia kwa nini baba? Kichwa chako wewe kimetulia, umechagua mke. Huyu mwanamke ni tofauti nilivyomuona tu. Hapo nikacheka tu, nikajua mzee kashapewa hela. Kashapewa hela tena. Nikamwambia mzee, mimi nakuacha hapa road bwana. Nyumbani sifiki, najua kutawaka huko moto. Mzee akaniambia hamna shida. Mimi nakuamini sana jembe langu. Najua wewe unajielewa. Najua nini ambacho nakifanya. Ila wake wawili wanataka uadilifu. Kwa hiyo uwe makini sana. Nikasema naelewa mzee. Hiyo talaka na Shania, ebu kaichane, muendelee na maisha, yule ni mkeo. Japo naona sasa hivi moyo upo kwa Ndile, si ndio? Hapana baba, mimi nawapenda wote.
Mzee alicheka na kisha akashuka pale kwenye gari. Basi mimi nikarudi zangu tena kwa Ndile. Nilimkuta Ndile alikuwa anamsuka mfanyakazi wake. Alivyoniona akaacha. I say, unajua Ndile yuko fair sana. Huyu Umi anaishi naye kama vile mdogo wake yani. Basi tukaingia chumbani nikamuuliza, kwa hiyo ile 200,000 nimekuachia matumizi, umempatia baba shilingi ngapi? Hapo Ndile akacheka alafu akasema siri yangu. Unajua nilimwangalia nikamwambia sasa ole wako, uniambia kwamba huna pesa. Umempa shilingi ngapi baba? Ah, nimempatia 100,000. Unajua nilimwangalia Ndile alafu nikabaki nacheka tu. Nikamwambia okay sawa. Basi nikavua pale nguo nikaingia bafuni kuoga. Nilipotoka nikavaa pale nguo ya ndani tu na kisha nikapanda kitandani. Akaniuliza vipi, mbona unataka kulala? Si zamu ya mwenzangu. Nikasema hapana mke wangu, huko mimi siendi. Huko kumewaka. Kumewaka, kumewakaje? Nikasema Ndile, unajua mimi sikuwa nimemwambia Shania ya kwamba na kuoa. Mimi nilikuoa ukawa mke wangu na ndugu zangu hawajui kwamba nimekuoa, zaidi tu ya pacha yangu yule. Hilo swala naelewa. So yani imekuwaje yani? Mke wangu Shania amegoma kuelewa pamoja na mama na pamoja na baadhi ya ndugu. Sawa. Lakini huwezi kuzima moto huo kwa wewe kuendelea kuwepo hapa. Naomba tu uende ukamwelekeze tu vizuri mkeo na umwelekeze mpaka elewe. Wewe kakae hata mwezi huko huko ili umueleweshe mpaka elewe, lakini kuendelea kuja kulala huko maana yake ni kwamba unaendelea kuchochea jambo hili kuwa kubwa zaidi. Ujopo nilimwangalia Ndile, nikamkumbatia tu, nikawa nataka mchezo, nikaanza pale kumpigia mabusu. Akaniambia leo naumwa mume wangu, kiuno hakiko sawa, nimejiforce tu kumpikia baba. Kwani ilikuwa ni lazima upike wewe? Sio heshima bwana. Basi nikajikuta nacheka tu. Kweli nikavaa zangu pale, akaniambia kwamba leo hamkamalizie kwa Shamsa ili muweze kuiweka sawa. Nikacheka tu, nikambusu pale, kisha huyo nikaondoka zangu. Nikarudi nyumbani kwangu sasa. Ile naingia tu namkuta mama mkwe pamoja na mamangu mzazi akiwa na mke wangu Shania. Nikaona hapa kumekucha. Lo, mama kwanza alinipokea kwa maneno. Alinipokea kwa maneno nakwambia. Akasema huyo Ndile amekuroga eh? Huyo Ndile amekuroga nini wewe mtoto? Unahangaika na wanawake wa kijijini Azizi. Wanawake wa kijijini wachawi watakuroga. Nikasema sawa mama, hilo ndo nimeshamoa na ndo na mimba yangu. Hapo Shania akapiga magoti akasema mume wangu, nakupenda sana. Naomba tuchane talaka, nimekubali Matala. Nyo, si alijishaua huyu. Na ningemfungia vioo kweli ese. Nikamnyanyua pale mke wangu, nikamkumbatia. Nikamwambia maisha mke wangu. Shania akawa analia. Akawa analia sasa mpaka nikajisikia vibaya. Mama mkwe akaniambia Azizi, hebu msifikirie kupeana talaka. Nyie ni mnapendana sana. Hebu kumbukeni mlipotoka. Mumweke shetani pembeni. Basi. Sasa hapo mamangu akadakia akasema shetani ni huyo Ndile. Anataka kuvunja ndoa ya watoto wangu. Mimi nikanyamaza tu kimya. Basi wazee wakaongeongea sana sana tu pale. Waliongea sana na sisi sana. Ila wote niliona kama vile wanamkandia sana Ndile. Ila finally walikubali kwamba mimi nimeoa Matala. Na hapo mama ndo alishasema kwamba yeye hataki kusikia habari za Ndile. Mimi nikaona fresh tu. Basi nikarudi chumbani na mke wangu. Tukapeana pale na penzi nzito kweli kweli. Nilimpa kweli kweli. Naona wazazi walisikia mpaka zile kelele. Huko nilispendi sana na mke wangu. Usiku mzima Shania anataka tu. Sikuwa mchoyo, nilimpa sana. Hata yeye mwenyewe pia nampenda sana tu kusema ukweli. Nampenda sana sana Shania, nampenda. I say, asubuhi tumeamka tuko hoi, tukaingia bafuni pamoja. Mke wangu alienda kuniandalia chai, mimi nikabaki na nguo. Mimi kule chumbani nikamtumia message Ndile kumuuliza hali yake. Akaniambia kwamba si jambo. Nikamtumia message kwamba nimekumisi mke wangu. Hapo Ndile hakunijibu kabisa. Nikacheka nikajua huyo. Message kaiona ila hajataka tu kunijibu mimi. Basi nikakausha, nikatoka dining kwa ajili ya kupata chai. Nikawakuta pale wakiwa wako na mama. Tukanywa chai kwa pamoja huku akina mama wakitusifia sana ya kwamba tumependezana sana. Basi Shania akawa anacheka tu. Tulipomaliza kunywa chai, Akina mama sasa wakaaga wakawa wanaondoka. Mimi hii siku nilishinda na mke wangu tukiongea mambo mengi sana, akaonesha kuridhika kabisa kabisa na hili swala mimi kuongeza mke wa pili. Nikaona okay, basi nipange siku niwakutanishe wake zangu. Kwa nilitaka waelewane na waishi kwa wema kabisa. Sikuwa nataka maneno maneno kabisa. Basi nilikaa kwa Shania kama wiki nzima. Ndile naongea naye tu kwenye simu. Basi nikaona na Shania naye pia kawa poa tu. Kwa siku hiyo nikamwambia Shania, sasa nataka nikupeleke kwa Ndile, mkaonane sasa. Shania akasema sawa. Na siku ya pili nilipeleka Shania kwa Ndile. Nashukuru Ndile alimpokea vizuri sana Shania na alisahau yote aliyomfanyia na wala hakumkumbushia iliyopita. Na pilau pia kuku alipika tukala kwa furaha, na nikawaunganisha, nikawaambia kuanzia leo nyinyi ni mtu na mdogo wake. Naomba muongee vizuri na ninawapenda wote. Tena nawapenda sawa sawa. Ila sasa hapo Shania ndo anajua kwamba nampenda sana. Na hata Ndile anajua kwamba mimi nampenda sana Shania, ila mimi nampenda sana Ndile kwa huo muda ise. Yaani hakuna mwanaume ambaye anatarajia kuwa baba mtarajiwa kwa mwanamke fulani alafu asimpende. Yaani sikuwa naelewa kwa Ndile. Yaani nilikuwa na, yani hai nilikuwa nampenda. Sijui sababu alinibebea mimba, sijui, lakini nahisi hiyo ndio sababu pia ilionifanya nimpende sana Ndile. Basi nikaona wameelewana tu na namba za simu wakapeana. Kisha mimi nikarudi na Shania kwake. Basi ile tumefika tu kwa Shania, akasema nataka unibadilishie TV. Nikajua hii ni kesi, kwa sababu kule kwa Ndile nilikuwa nimemwekea TV inchi 65. Yeye hapa anayo inchi 50. Akaniambia nataka hii itolewe. Nikamwambia okay sawa, nakubadilishia. Na kweli sikuwa na shida. Baada ya siku 4 nikambadilishia TV. Nikamwekea nayo inchi 65 alikuwa anataka. Ile 50 nikairudisha kwenye box. Akasema kwamba anampelekea mama yake. Nikasema poa, hamna noma. Baada ya siku kama 4 nilimleta Ndile kwa Shania. Ila Shania hakuonesha kumchangamkia sana. Yaani ile kawaida sana. Akapika chakula cha kawaida mno, sio kama kila alichokuwa amempikia mwenzie. Ila Ndile wala hata kumaindi. Na muda wa jioni nikadili na Ndile. Na ndio ilikuwa zamu yake sasa. Nikaanza zile mambo za zamu siku tatu tatu, kila huku tatu kule tatu. Yaani rasmi nikaona nianze zamu. Basi nilivyorudi na Ndile, huwezi amini, Ndile hakutaka chochote. Vitu alivyoviona kwa Shania wala vilikuwa ni vitu vya gharama mno, lakini Ndile wala hakuwa hata, yaani hakuwa hata na huo muda kabisa. Na hisi alikuwa ameridhika na vitu vyake. Hapo Ndile kachoka sana, maana mimba ilishatimiza miezi 9. Nikawa namsikilizia tu siku zake tu za kujifungua. So nilimwambia Taumi awe makini sana. Na nikamwambia kama sipo basi usiku hakikisha analala na dada yake. Kwa nikakaa siku 3 kisha nikarudi huku kwa Shania. Shania akaniambia kwamba anataka dada wa kazi. Unajua nilimshangaa, nikamuuliza wewe, dada wa kazi wa nini? Akaniambia unachoka kufanya kazi, nataka dada wa kazi. Hapo nilishamsoma Shania kwamba anataka kila kitu alichonacho Ndile na yeye awe nacho. Ila Ndile hakuwa na hizo mambo kabisa kabisa. Nikamwambia tafuta huyo dada wa kazi, nitamlipa. Na kweli Shania akatafuta dada wa kazi, akawa sasa analala vile anavyotaka. Kazi zote anafanya dada wa kazi. Haya ndo mambo ambayo alikuwa anataka. Nikawa nishawaelewa tu. Wake zangu nikawa nimeshawaelewa. Sina noma. Hapo sasa nikwambie kitu kimoja msikilizaji. Ninapolala kwa Ndile, Shania atapiga sana simu eti anahisi kuogopa kulala yeye mwenyewe. Wakati mimi nilikuwa nasafiri na anabaki yeye mwenyewe. Nikajua huyu anafanya tu fujo. Ikawa nikilala kwa Ndile naweka simu silence kukimbia zile fujo zake. Kwa kuwa nilikuwa najua kwamba Ndile mimba yake imeshafikisha miezi 9. Kiukweli nilikuwa najitahidi sana kila siku kwenda kumuona. Yaani nilikuwa natamani sana kulala naye kila siku, maana tayari tumbo lilikuwa limefanya limeshainama. Ila Ndile alikuwa ananiambia wewe kalale tu, yani kalale tu kwa Shania. Yaani siku za Shania zikifika naenda kalale tu kwa Shania. Basi sikuwa na jinsi, nalala kwa Shania. Lakini akili ilikuwa inamwaza Ndile na lile tumbo lake. Da. Na Shania sio muelewa. Yaani Shania sio muelewa kabisa. Siku hiyo nimelala na Shania, yaani ilikuwa ni kama saa 8 hivi. Nimemkumbatia mke wangu. Simu inaita, nikainuka nikaicheki ni Umi. Da, nikajua kimeshaumana. Nikaipokea haraka. Nikasema halo. Namsikia pale Umi ananiambia kaka, dada naumwa sana analia. Pale pale nikamka haraka haraka nikakurupuka, nikasema nakuja sasa hivi. Mwandae mweke na vitu vyake vya kwenda hospitalini karibu.
Akaniambia sawa kaka. Mimi nikachukua pale suruali nikavaa haraka haraka na kisha nikavaa pale shati. Shania akaamka akasema mbona haraka haraka? Nikamwambia Ndile anaumwa mke wangu na tarehe zake za makadirio tayari zimeshamfikia. Oh, kumbe okay basi sawa, naomba twende wote. Pale akanyanyuka na yeye akavaa pale dela haraka haraka, tukaingia zetu katika gari. Nikaendesha kwa spidi sana mpaka Shania mwenyewe akaniambia punguza bwana mwendo, spidi kubwa mno. Mimi unadhani nilimjali Shania? Hata sikumjali. Dakika 10 nikafika kwa Ndile, nikagonga pale geti. Umi akaja akafungua, nikaingia ndani haraka haraka, nikamkuta Ndile anatembea nyumba nzima. Nikamtuliza, nikamchukua mke wangu, nikatoka naye nje, nikamuingiza nyuma. Akawa amekaa sasa na Shania. Umi tukamwacha ndani pale. Nikawasha gari. Kuna hospitali moja ni private inaitwa BM, ipo Kigamboni, ndipo nilipompeleka hapo. Yaani Ndile alikuwa analia sana mpaka nikawa naogopa. Shania ndo akawa anamtuliza. Oya, acheni. Tumefika hospitali, manesi chap chap wakampokea. Wakasema huyu tayari huyu anajifungua sasa hivi. Tukawapa pale vifaa vyake, akaingizwa pale leba. Nikawa nimekaa na Shania kwenye benchi, ila akili ilikuwa hainipi kabisa. Yaani nilisimama naenda huku narudi huku, mara nikae. Yaani nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Manesi walikaa ndani kwa masaa kama mawili hivi matatu hivi. Naona ndo madokta walikuwa wanazidi kwenda kwenye wodi ya mke wangu. Nilihisi atakuwa na shida. Mbona madokta wanazidi tu kwenda? Unajua nilichanganyikiwa mno. Akili haikamatiki kabisa. Jinsi ninavyompenda Ndile, bora nikose watoto wallahi nakwambia, lakini sio kumkosa yeye. Nikaona madokta wanazidi kwenda kwa mke wangu. Aise, nikasema hapana. Nikaingia nao huko huko ndani. Nikauliza jamani nini kinaendelea? Dokta mmoja akaniambia tunashangaa mke wako njia zote zimefunguka lakini watoto hawaji. Anateseka tu. Mungu wangu. Nikamwona Ndile pale kitandani. Unajua nitaka kuwa chizi. Yaani kashalia mno, machozi ameshakata analia, yaani sauti tu sasa. Nikamsogelea nikamshika pale mkono wake. Akaniambia nakufa mume wangu. Nakufa Azizi. Aise hapo ndo alizidi kunichanganya. Nikasema kwa sauti kwamba madaktari, nitatoa pesa yoyote, mke wangu apone. Mke wangu apone, yani fanyeni chochote lakini mke wangu apone. Wakaniambia hebu njoo kwanza nje. Nikasema sitaki kutoka. Siwezi kuwa mbali na mke wangu. Yaani hapo Ndile hawezi kufanya chochote. Wakaniambia hapa tunamgoja daktari bingwa wa wanawake. Anakuja sasa hivi na ikishindikana itabidi tumfanyie mke operation. Nikasema ni kivyovyote tu lakini nataka mke wangu apone. Unajua hospitali za private unakuwa uko huru sana, sio kama hizi za serikali. Kwa nikawa nafoka kweli kweli. Yaani nilikuwa nimeshachanganyikiwa, akili sio ya kwangu kabisa. Basi nilishindwa kukaa ndani. Nikarudi nikaenda kukaa kwenye benchi na Shania. Hapo natetemeka. Shania akaniambia wewe tulia hapo usiende kule. Utapata pressure. Atajifungua tu salama. Nikasema sawa. Baada ya kama dakika 2 nikamwona nesi ambaye ni mama mtu mzima tu. Ndio akatupita pale akaingia alipokuwa Ndile. Akakaa kama kwa dakika 10 hivi akatoka. Akasema naomba mnyanyuke hapa. Mkakae nje. Nikasema kwa nini? Mimi nataka kuwa karibu na mke wangu. Yule mama akasema nimesema nyanyukeni haraka. Mimi nikainuka ila Shania akagoma. Akasema sasa nje kufanya nini? Hapo ilikuwa ni majira kama saa 11 alfajiri. Yule mama akasema nyanyuka binti. Nini kinachokufanya unakataa kunyanyuka? Shania akanyanyuka na kisha yule mama akasonya. Unajua mpaka nilishangaa kwamba kuna nini? Mbona huyu nesi kaja na kisirani na muda huo unasikia mtoto analia wodini? Lo, nikajua Ndile kajifungua bwana. Yule mama alitufukuza mpaka nje kabisa hospitali. Akasema ndo mkae sasa huko. Na akiwa tayari tutawaita. Shania hapo alikuwa amekasirika ile mbaya. Yule nesi alipoondoka Shania akasema ndo nini sasa? Yaani hawataki tuwepo nani? Hawataki tuwepo pale kwa nini? Nikamwambia tungoje hapa. Sasa hapo mimi mood ilibadilika kidogo. Unajua nilifurahi tu kusikia kuna katoto kanalia kule wodini. Nikahisi kabisa kwamba Ndile kajifungua. Nikawa naomba sana Mungu. Na baada ya nusu saa dokta mmoja akaja pale nje tulipokuwa tumekaa. Akaniambia hongera bwana, Ndile kajifungua mapacha wawili wa kiume. I say hapo ndo nilirukaruka. Mapacha nilikuwa najua, ila akaniletea wote madume. Nikasema vipi yeye? Akaniambia hata yeye pia anaendelea vizuri sana. Nikasema shida ilikuwa nini? Akaniambia bro, shida zipo nyingi tu, zingine tunatembea nazo na hatujui. Ila cha umuhimu kajifungua salama na anaendelea vizuri. Njoo muone mke wako. Nikamwambia Shania twende nani? Shania alinibinulia tu midomo. Akasema mimi siendi.
Yule mama alivyonifukuza akashanitibua nyongo, wewe nenda tukamwone wewe mkeo. Basi mimi nikaingia ndani haraka, nikaenda mpaka wodini. Aisee, sikuamini, niliwaona watoto wangu, niliwashika pale wanalia sana. Aisee, nilifurahi mno. Nimejizaa. Aisee, huyu mtoto huyu kafanana na mimi. Unajua ile raha. Huyu mwingine nilifanana naye sana, mwingine alifanana na mama yake, mpaka nikawa nacheka. Ndile alibaki anatabasamu tu. Akaniambia nilihisi nakufa leo Azizi. Sielewi hata ni nini kilikuwa kinanitokea mume wangu. Nikasema basi Ndile, acha, cha umuhimu umeshajifungua salama mke wangu. Nakupenda sana sana sana. Asante sana kwa hii zawadi ese. Hapo Ndile akacheka, akaniambia nakupenda zaidi mpenzi. Nikampiga pale busu mbele ya manesi. Busu kabisa. Aise, mpaka manesi wakatupigia pale makofi. Ndile akawa anaona aibu. Akaja yule mama sasa ambaye ndo alikuwa ametufukuza pale kukaa mimi na Shania. Akaniambia hongera sana kijana kwa kuwa baba wawili. Nikasema asante mama. Huyu ni mkeo na yule kule ni nani? Nilo watu wanaye nje. Nikasema yule pia ni mke wangu. Yaani nina wake wawili. Ndo maana kijana, hebu kuwa makini sana na yule mkeo mdogo, sijui mkeo mkubwa. Unajua kwa nini huyu alikuwa hazai? Nikasema hapana. Alikuwa anakalia kidole chake cha mwisho. Huyu Ndile angekufa. Na alimfungia fundo kwenye kitenge chake. Hapo moyo wangu ukafanya paa. Akasema sisi ni watu wazima, tunaelewa. Tunaelewa hayo mambo. Ila kama huyaamini sawa, ila ndo iko hivyo. Kuwa makini sana na yule mke wako mwingine. I say, hizi taarifa zilinichosha. Nilichoka. Nikasema sawa mama. Huyu mama akaniambia nilipoingia humu cha kwanza nilimfungua fundo alilofungwa ndo akazaa. I say, niliogopa sana hii. Nikawa mpaka natetemeka. Ndile alinishika mkono akaniambia nimejifungua salama. Hasira za nini? Hebu tulia basi tafadhali. Nikasema sawa mke wangu. Kweli nikatulia. Nilikaa ndani hospitalini hapa nacheza na wanangu wawili. Maana walikuwa wanalia kweli kweli. Wodi nzima wanasikika wao. Basi Ndile anafanya kuwapa pale tu chuchu, na kwa bahati nzuri maziwa yalikuwa yanatoka, ila sio sana. Sijui ni njaa hata sielewi. Watoto walikuwa wanalia. Basi mwingine anambembeleza mimi hivyo hivyo. Kwa nilishasahau kwamba nje kulikuwa kuna Shania, nilisahau. Nilicheza sana na wanangu mpaka majira ya saa 4 za asubuhi pale ndipo tukaruhusiwa. Ndile hakuwa na shida yoyote ile. Nikawabeba watoto wote, yeye akawa anajikokota tu. Na huku nilikuwa nimemshika, tukaingia katika gari. Hapo sasa ndo nikamkumbuka Shania, ikabidi nimpigie simu nimuulize uko wapi? Si tumeruhusiwa hapa kutoka. Akasema nisharudi nyumbani kwangu. Nikasema okay sawa, hakuna shida. Mimi nika drive nikarudi kwangu sasa na wanangu. Aisee, ilikuwa ni furaha. Nikamwambia ume, kwanza muandalie mke wangu supu ya kuku wa kienyeji. Hapo Ndile akawa anacheka tu. Hapo nyumba nzima ni kelele. Ni vidogo ila vita kelele jamani. Nyie akilala huyu analia huyu. Basi full furaha ya sikwambie mtu. Sijui sababu ndo alikuwa wanangu wa kwanza, yes sijui. Nilikuwa na raha sana. Basi nikampigia Shania nikamuomba kwamba naomba nikae wiki 2 kwa Ndile kwanza nimsaidie watoto. Shania akaniambia kaa tu hata mwaka. Kwani kwa sasa huyu si ndo unayempenda? Utanijalimia mgumba. Kwa maneno hayo nikaona nikamkatia simu, nikaona atanikata tu simu, nikakausha zangu. Nilimpigia simu pacha wangu, ya dada yangu, nikamwambia kwamba bwana wifi yako kajifungua huko. Akasema anakuja kumuona. Ndile na wanae nakuja kumuona. Nikampigia simu mzee Masudi kumtaarifu ya kwamba Ndile kajifungua. Mzee Masudi na mkeo akaniambia kwamba watapanda gari ya mchana wanakuja. Na mimi ndo nikatoa pale nauli waje. I say baba naye alikuja kumuona mke wangu. Ila sasa baba akaja na mamangu. Nilifarijika japo mama alikuja na kisirani sana. Sasa akakutana na Ndile ambaye hana shida kabisa. Yaani unajua mtu unakuwa na kisirani na mtu fulani, afu yule mtu fulani hana shida na wewe. Mpaka inakuwa noma kwa upande wako. Mama kuna maneno pale ya ajabu ajabu akajiongelesha ongelesha, ila Ndile wala hata kupaniki, wala hata kuonesha hasira kabisa. Unajua mpaka nikawa namshangaa Ndile. Wallahi sikufichi nilikuwa namshangaa huyu binti. Maana wazazi walikaa sana wakicheza na wajukuu pale. Na pacha wangu akaja, ila mdogo wangu wa mwisho hakuja kwa sababu tulitukanana. Basi dadangu ndo alimchangamkia sana Ndile, na tukala pale kwa pamoja na chakula kile alikuwa ameandaa pacha. Mama akaniambia kwamba huyu angekuwa Shania ningemwogesha maji ya uzazi.
Ila huyu wa kwako sijichoshi mimi. Nikamwambia tu sawa. Sikutaka mambo hayo mengi, na kweli jioni waliondoka. Nilibaki pale na mke wangu, nikamwambia hapa mama bwana, mimi sielewi chochote. Na wewe ndo mimba ya kwanza, na wewe ndo uelewi chochote. Tumgoje shangazi, anaingia leo usiku. Kesho atakuogesha. Ndile akaniambia naelewa mume wangu, wala hata usijali, na hakuna shida wala nini. Nikasema msamehe sana mamangu. Kaongea maneno makali mno. Bado hajakuzoea lakini atakuelewa tu. Hakuna shida mume wangu, wewe kuwa na amani bwana, mimi nakupenda sana. Nikasema asante, nakupenda zaidi Ndile. Basi bwana, mida ya usiku ndo nilienda kuwafuata mjomba pamoja na shangazi stendi. Nikarudi nao mpaka kwangu. Aisee, mzee Masudi na mkewe walitupongeza sana. Yaani sana. Na kweli shangazi alikaa kama wiki mbili. Anamkandakanda maji Ndile mpaka kawa sawa kabisa. Hapo mimi na Shania hatuna maelewano. Anatumia SMS ya kwamba na bezi sana kwa Ndile. Yaani hataki kuelewa yeye kusema ukweli. Anaona kwamba mimi nampenda sana Ndile zaidi kuliko yeye. Alafu Ndile, yeye Ndile kwa upande wake anaona mimi nampenda sana Shania kuliko yeye. Ndio shida ya matara hii. Kila mwanamke anahisi ya kwamba humpendi. Basi shangazi na mzee Masudi walikaa wiki 3, Ndile akapona kabisa. Ndio akaaga pale wakaondoka sasa. Jamani, niliwafungashia pale zawadi nyingi tu na ishu za shamba nikamalizana na mzee Masudi kabisa kabisa. Hapo ndo wakaondoka hapo sasa. Watoto wamechangamka na Ndile ikapona. Nikarudi kwa mke wangu sasa Shania, na yeye ikabidi nifidie wiki 3. Sikulala kwa Ndile, nalala kwake tu. Na Ndile sio mlalamishi kabisa kabisa. Tena aliniambia lile swala tuliloambiwa kule hospitalini la kwamba Shania ndo alikuwa anafanya yeye asizae, kwamba nisimuulize kabisa Shania. Ndile alidai kwamba mengine ni maneno tu ya ugombanishi, niaache. Nikasema okay sawa. Kwa basi maisha yakawa yanaendelea. Nikawa napenda sana kushinda kwa Ndile, kucheza na wanangu, hata ungekuwa wewe msikilizaji. Hata kama silali kwake, ila nitaenda tu kuwacheki wale madogo. Ndile alikuwa anaelewana sana na yule mfanyakazi wake Umi. Na nilikuwa naona Umi alikuwa anafurahi sana kuishi na Ndile. Yaani alimfanya kama vile ni mdogo wake. Kimbembe Shania kila mwezi anatafuta mfanyakazi mpya. Na siku hata namuuliza kwamba shida ilikuwa ni nini hata. Nikaendelea tu na maisha yangu mpaka wanangu walipofikisha miezi 7. Wananijua na wanatembea mno. Wananijua na wanatambaa hatari. Yaani ni watundu kweli kweli, wanapilika pilika mno. Ndile mpaka akawa wanakonda kwa sababu ya ulezi. Watoto wananyonya mno. Si unajua tena vidume vinavyonyonya, vinanyonya haswa, mpaka nikawa namletea pia na maziwa ya kopo. Wanayekataa ya kopo wanataka ya mama. Lo. Basi nikawa napambana na maisha, na maisha yanaenda, na kuwa niko busy sana na kazi. Na nilikuwa nashangaa Shania alikuwa ananiomba sana pesa. Yaani anataka pesa tu kila leo. Mimi sikuwa namnyima, nikawa nampatia tu. Ndile sio sana kabisa kabisa. Nikimtizama, yani nikipimanisha hivi majukumu, Ndile yeye ndo na majukumu lakini karidhika. Ila najua Shania ni mtoto wa mjini sana. Ndile bado. So siwezi kuwafananisha kusema ukweli. Abadan. Yaani kwenye matumizi ya pesa siwezi kuwafananisha. Basi nikapambana na ndoa zangu mpaka wanangu wakafikisha mwaka mmoja. Hapo sasa Ndile alikuwa anaenda mpaka kwa mama. Naomba usiende sababu najua mama hamtaki, ila anasema hanitaki mimi, damu zake atazikataa, nampelekea. Na kweli anaenda tena kule anakata siku 3. Mpaka nikawa napata mashaka yani. Akienda kwa mama nahisi kama vile atakuwa anaambiwa maneno mabaya mabaya. Kwa mimi nikawa namzuia, ila Ndile akawa anaenda na anakata wiki nzima akiamua. Pacha akawa ananipigia simu ananiambia, baba, mke umepata. Akija hapa yeye ndo anafanya kazi zote. Sisi kazi yetu ni kucheza na kina Rajun na Najun tu. Hayo ndo majina ambayo wanangu nimewapatia. Basi mimi nikawa nacheka tu. Namjua Ndile sio mvivu. Bado nikawa nasikia kwamba Ndile akienda yeye pale, pesa ya kula na pesa zote anatoa yeye. Na dada akaniambia mama yako anajifanyaga alikuwa anamnunia ila siku hizi anamchekea. Hapo nikabaki nikacheka tu nikasema haya bwana. Basi unajua ilifikia wakati mama alinipigia simu anaomba Ndile awe anaenda. Awe anakaa hata wiki 2. Anataka eti kucheza na wajukuu zake. Mimi nikawa mpaka nashangaa mjue. Kwa sababu Ndile huyo Ndile ambaye leo hii wanamuona mzuri wanataka akae hata wiki 2, Ndile ana nini? Ila nilikuja kugundua Ndile ana upendo sana. Na ndio maana anaweza kukaa kokote kule na bado hana matumizi makubwa ya pesa. Ikawa sasa akiniambia kwamba anaenda kwa mama, mimi ndo namuongezea pesa, najua huko anaenda kuitumia huko na familia yangu. Siku hiyo nimelala na mke wangu, usiku, yani mke wangu Ndile, mida kama saa 4 za usiku. Hapo nilikuwa nakula mzigo. Japo Ndile alikuwa ananibania bania sana eti nitabemenda watoto. So ananipa mara moja moja sana. So hiyo siku ndo nikapewa utamu sasa. Sasa wakati nani simu yake ikaita. Mimi sikumwachia, nikala mzigo, nilipotosheka ndo nikamwacha sasa. Na yeye akapokea ile simu. Nikamwambia ka loudspeaker hiyo simu, nani anipigie simu usiku huu? Ndile akasema hello wifi. Si ndo nikasikia sauti ya dada yangu wa mwisho. Sio pacha, yule wa mwisho yule. Anaongea na Ndile. Nikaona binamu bwana wanapenda kujitekenya. Huyu si alikuwa hamtaki Ndile huyu. Haya leo kiko wapi anampigia na simu usiku? Hapo nikamsikia yule mdogo wangu ile anasema, wifi, mwenzio mimi nina majanga, nikopeshe 300,000. Jamani nitakurudishia. Ndile akasema sawa wifi, nitakutumia kesho basi, haipo kwenye simu. Nitashukuru wifi, maana nimebanwa sana, nimempigia wifi Shania kaniambia hana pesa na wala kaka siku hizi hana hela. Ila Shania hii kauli sijui anamwambiaga mpaka mamangu. Yaani akiombwa pesa anasemaga kwamba hana. Alafu eti mpaka mimi eti anasema sina hela. Yaani huyu anawaua mapema wasiniombe mimi pesa. Nikabaki kimya tu na wasikilizia tu. Alipokata simu nikamwambia kumbe wewe una pesa sana eh? Mpaka unataka kumkopesha mtu 300,000, sio maana yake? Sina pesa nyingi mume wangu. Ninayo akiba tu ndogo. Ila akasema sina shida. Unajua nikamwangalia Ndile nikacheka, nikamwambia hivyo wewe una akiba ya shilingi ngapi? Akasema 350,000. Nikasema usimtumie, ngoja nimtumie mimi hapa. Okay sawa. Kweli mimi nikamtumia dadangu 400,000 na kisha nikampigia. Nikamsuuza kinoma noma, nikamtia maneno mpaka kabaki kuniomba msamaha. Eti kaka nisamee, sirudi tena kuingilia mambo yako. Nikamwambia nyo, huyu unayemkopa pesa si ndio ulikuwa unamkataa wewe? Au sio wewe? Hapo huyu mdogo wangu akabaki kimya. Nikamwambia mke wangu hana pesa, sitaki umpige pige tena simu, mjinga mmoja wewe. Kisha nikakata simu. Hapo Ndile nikamwona amenuna eti. Eti nitamgombanisha na wifi zake na ataonekana kanihadithia shida zao. Nikaachana naye na kisirani chake, mimi nikaenda zangu kuoga. Nikawakumbatia pale wanangu, nikaona na yeye kaenda zake kuoga. Alivyotoka tu akaja pale kulala. Tukawakumbatia pale wanetu tukapumzika. Basi siku hiyo nilirudi kwa Shania. Shania akaniambia mume wangu, nina jambo zuri nataka kukueleza. Nikasema lipi hilo mke wangu? Hebu niambie haraka haraka. Mume wangu mimi nina mimba. I say, mnajua nilifurahi. Nilifurahi mno. Nikaona yes, uko sasa unataka kukua. Nikamuuliza umepima lini? Nimepima leo mume wangu. Nikamwambia okay, wacha waje mamangu. Basi Shania pale akaanza kulea mimba eti na yeye full kudeka. Yaani kama kawaida yake kutaka pesa ndo usiseme. Mimi nampa tu maana anatafuta kwa ajili yao. Ila ndo hivyo. Shania akienda kwa Ndile, akaona kuna kitu kipya kule, na yeye akirudi kwake anataka. Ila Ndile yeye wala hata yaani hakuwa na hiyo tabia kwanza. Na kama Ndile angekuwa na hizi tamaa, sijui ingekuwaje. Maana Shania akienda kwa Ndile, kuwaona tu watoto anaenda amependeza kweli kweli na vata mabaibui ya malaki 7 nini. Ila Ndile wala hana hata huo muda. Yaani anaona kawaida tu. Ila Shania hakubali. Kwa hiyo nikawa nimeshawaelewa wake zangu na tabia zao. Basi bana, mimba ya Shania ile kufika mwezi akabridi. Akaniambia eti mimba imetoka. Niliumia sana. Nilimpa pole na maisha yakaendelea. Na baada ya muda kama wa miezi miwili akaniambia tena na mimba. Nilifurahi nikasema okay sawa. Na nikamtia moyo kwamba hii tutapata tu mke wangu, tutapata tu mtoto. Ila baada ya mwezi akaniambia imetoka pia. Hapo Shania akaanza kusema eti kwamba Ndile ndo anayemloga. Anamloga mimba zake zinatoka. Nikamwambia wewe umejuaje kama Ndile ndiye anayekuroga? Najua tu Ndile ndo anayeniroga mimi. Mimi mchawi namjua. Nikamwambia koma. Sitaki kusikia hizo habari. Sitaki kusikia hizo habari ndani kwangu, sitaki ushirikina. Kuna mambo mengi tu yalitokea, unajua. Ile siku tulompeleka Ndile hospitalini pale, ilisemekana wewe ndo ulikuwa unaroga Ndile asijifungue ili afe.
Mie nimejulia wapi huo uchawi? Mwanamke msomi mie, kama mimi naanzaje kushiriki kwenye hayo mambo? Nikamwambia sasa, ulimsikia Ndile kakwambia chochote? Au ulimsikia Ndile kwamba kakukamata uchawi? Sasa wewe hapo unachokiongea nini? Sitaki kusikia upumbavu wako mbwa wewe. Hapo Shania akanyamaza kimya. Alizani ya kwamba nitamchekea, aisee nilimbadilikia. Basi ukapita muda, naendelea na maisha, na hapo sasa bado naenda shamba kama kawaida kufuatilia mambo yangu ya shambani na mzee Masudi. Na duka la Ndile lilizidi kuwa kubwa kwa pale kijijini. Yaani Wema aliliendesha ile duka vizuri mpaka nikawa nafurahi. Na mizigo mingi ndo nikawa namtumia, ila bosi wake ndo Ndile. Na hapo watoto wangu wakawa wameshafikisha miaka 2 kasoro. Hapo Ndile anapendwa nyumbani vibaya mno. Shania akawa ananuna, anasema Ndile ni mchawi, anawaroga ndugu zangu ili wampende. Kumbe wala, Ndile ni mwanamke mwelewa sana na ana upendo. Hiyo ndio siri. Na nilikuwa namuelezea sana Shania kwamba yeye anapendwa zaidi nyumbani kuliko hata Ndile, ila tu anatakiwa ajibadilishe kidogo tu na sio kumsemea mwenzie. Basi nikamwambia hivyo. Lakini nikimwambia hivyo Shania anasema eti simpendi, nampenda sana Ndile. Mimi nikawa nampotezea sasa. Sasa hapo mtu unamjibu nini? Wanangu wakawa wanatembea, wanaongea, yani fujo kwa sana tu. Wakienda kwa mama wanamuita mama mchumba. Aisee nachekaga sana. Sijui ni vile mama anawatania wachumba zake na wao hawamuiti bibi, wanamuita mchumba. Kama wakitaka kwenda kwa bibi yao wanalia kweli kweli. Wanamwambia mama yao, mama twende kwa mchumba. Yani hapo akiwa wanamaanisha kwamba waende kwa bibi yao. Basi Ndile akaniambia kwamba anaomba nimuongezee tena mtaji, afungue duka huku town, afanye biashara. Nikamwambia hakuna, lea kwanza watoto mpaka wafikishe miaka 5. Akasema jamani, kwani watoto si wakubwa hawa? Nitakuwa naenda na Umi tunasaidiana. Nikasema nimesema unalea kwanza, ukitaka pesa niambie. Basi akajinunisha pale kwa siku kama 3. Mwisho siku akajichekesha na maisha yakaendelea. Yaani huyu hanuni sana, namjua Ndile, namjua. Siku hiyo sasa nipo na mke wangu Shani sasa. Shani akaniambia tena mimba tena. Hiyo ya 3. Nikaona huyo asinitanie. Nikaenda kuna kipimo nikamwambia haya kojoa hapa tupime. Hi? Kukojoa si hataki. Nilimlazimisha mpaka akakojoa. Napima hakuna, nakuta hewa. Nikamwambia hivyo, wewe unaona mimi mtoto eh? Unanidanganya una mimba kumbe hauna mimba. Na kisha unakuja kusema kwamba Ndile ndiye anayekuroga mimba zako zinatoka. Sasa sizitaki hizo tabia zako. Sijui unanielewa mjinga? Oh, nisamee mume wangu, ni vile tunatamani kuzaa na wewe na nahisi unampenda sana Ndile kuliko mimi. Siku hizi sasa ni sababu ya sijui kwa sababu yana watoto. Nikasema sio kweli. Nyie nawapenda wote. Tena nawapenda sawa sawa, sitaki maneno. Au sawa mume wangu. Basi tukapotezea pale. Nikawa naendelea na biashara zangu. Ila hata leo isi alikuwa ananiambia oya, Ndile ndo mke mzee. Basi mimi nabaki nacheka tu. Unajua ilifikia stage mama anaenda kukaa kwa Ndile hata wiki, imagine. Yaani Ndile alikubalika vibaya mno. Yaani Ndile alikuja kufanya mapinduzi. Mpaka hiyo siku nilimuuliza pacha wangu, kwani Shani ana shida gani? Mbona mnampenda sana ghafla Ndile? Hapo pacha yangu ndo akaniambia ukweli, akaniambia wewe sikiliza, Shania yule mke wako ni mchoyo, vitu vyake ni vigumu mno kutoa. Mwanzo alikuwa anatoa ili tu kuipata ndoa, ila ulivyomuoa mkeo hana muda na mtu. Bado akija nyumbani anataka kila kitu afanyiwe. Yaani mkeo ni majanga afu bado anapenda kujinunisha. Sio kama Ndile bwana. Wala hata sipendelei, nampa tu maua yake Ndile. Ndile anaga hizo tabia za uchoyo. Nikabaki tu kusema sawa. Sasa mimi nitaongea nini tayari? Ndugu tayari wote washamuelewa Ndile. Yaani wote sasa wanaanza kumkataa Shania. Basi maisha yakaendaenda, Ndile akawa analewa naye na anaheshima sana. Ndile hata kama tukikwazana nikifoka na nyamaza kimya. Yaani anijibu tena, ananuna kwa muda mchache tu na baadaye atacheka na maisha yanaendelea. Ila Shania akiamua kukununia hata mwezi ni kiboko kwenye kununa. Wanangu alipofikisha miaka 3 Ndile akabeba mimba nyingine. Hiyo iliingia kwa bahati mbaya. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nataka watoto wafikishe miaka 5 ndo azae eti. Kwa hiyo akajinunisha kweli kweli. Nikamwambia unazaa mama? Ah, mimi nataka kufanya biashara. Nikamwangalia afu nikacheka tu. Nikamwambia una mimba sasa? Ah, mimi nilikuwa sitaki kuzaa. Alikuwa anatumia sindano.
Na Isa alijisahau. Mzigo katiki. Nikamwambia leo wanao. Lea mimba, masuala ya pesa niambie mimi. Okay, sawa. Sasa atafanyaje sasa? Akawa analea tu mimba. Na maisha yaliendelea bwana. Sasa hiyo siku nilikuwa niko kwa Shania. Yaani ndio ilikuwa zamu yake, mimi niwe kwake. Basi tukiwa tuko chumbani na tuko kitandani kabisa. Shania akanisogelea akaniambia, baby, nimekumiss jamani. Hapo mimi nikatabasamu, maana hata mimi pia nilishammiss sana Shania. Basi nikamsogeza mke wangu, nikaanza pale kumwandaa kwa ajili ya hili tendo. Ila sasa nilipotaka kuanza ile kazi, nilishangaa. Mjomba Mchomali amki, yani mzee kalala dolo kabisa. Huo mtalimbo umelala dolo, umelala dolo, umelala dolo, umelala dolo, mtalimbo umelala dolo. Ah! Ujumbe nikashangaa. Shania alihangaika kumwamsha kweli kweli, ila wapi? Yaani hii ilikuwa ni fedhea hii siku. Na sikuelewa tatizo ni nini, maana hamu ya tendo nilikuwa nayo tena sana tu. Ila ndo hivyo, mzee hasomi. Basi mke wangu akaniambia pumzika, labda leo hauko sawa. Nikasema sawa. Nilipumzika tu. Asubuhi mke wangu akataka tena. Da, yakajirudia tena yale yale. Niliumia sana. Na kama mwanaume nilishindwa kabisa kumridhisha mke wangu. Hii nilijisikia vibaya, sasa sikwambie mtu. Na siku tatu zote nilizokaa kwa Shania, hali ilikuwa ni hivi hivi. Nikawa mpaka mimi mwenyewe sijielewi naumwa au ni vipi. Nikaona okay, ngoja. Kesho yake mimi nikaenda kwa Ndile. Nikajifanya kama nimemisi sana kwamba nataka show. Na kweli Ndile akanipa. Ha? Oya. Mzigo umesoma na show nikaipiga. Nikawa sielewi sasa. Na niliporudi kwa Shania, mzee kagoma tena. Nikaona sio kweli. Hebu nijaribu na nje. Da, mpaka nje mzigo hausomi. Yaani mimi mzigo ulikuwa unasoma kwa Ndile tu. Nikaona huyu Ndile huyu ananiroga walahi. Yaani kote mimi ngoma isifanye kazi. Kazi ikafanye kwake tu. Sio kweli bwana. I say, Shania akaniuliza hivi, hiyo hali inakutokeaga kwangu tu au mpaka kwa mke mwenzangu? Mimi Shania nikamueleza ukweli. Ila sikusema kwamba nimeenda kutesti na nje. No. I say, Shania akaanza kubwata pale. Akasema hayo ndo madhara ya kuoa wake vijijini. Si ulikuwa unaona mimi namuonea mwanamke wako eh? Haya sasa. Saizi unasimama kwake tu. Mi kwangu haifanyi kazi. Huyo mkeo ni mchawi anakuroga tu. Wakati mimi kanikuta na nimempokea vizuri tu, leo anakufanya hivi ili mimi tu nisipate haki yangu. I say, Shania hiyo siku alijua kuongea, ila niliona ni kweli. Kwa nini ngoma ifanye vizuri kwake tu Ndile? Nikaona hapana. Hiyo siku nilienda kwa Ndile. Tena nilikuwa na hasira sana. Nilimkuta Ndile alikuwa anacheza na wanangu. Hapo tumbo lake lilikuwa limeshafikisha miezi 4. So lilikuwa limechomoka tu. Alinikaribisha vizuri tu tukaingia chumbani. Nikamuuliza Ndile, umenifanyia nini? Azizi, nini tena? Nikasema kwa nini mimi mashine yangu haifanyi kazi kwa mtu yoyote yule tofauti na wewe? Yaani kwako tu ndo mashine inafanya kazi. Ndile unanichezea, sio maana yake? Ndile unaniroga na kuuliza. Ha? Hapana mume wangu. Mimi sielewi chochote. Nikamwambia Ndile unaniroga. Ndile unaniroga. Umepanga kuniaibisha na kuuliza Ndile. Unanitafutia nini wewe? Nakuuliza Ndile. Sasa hapo Ndile akawa analia maskini ya Mungu. Akaniambia hapana mume wangu, mimi sikufanyii chochote kibaya. I say, msikilizaji, hii siku nilimind, nikasema Ndile, naomba unitolee uchawi wako. Nataka nipate heshima kama mwanaume. Yaani sitakuelewa nikiendelea hivi. Ilikuwa ni siku ya kulala kwa Ndile, ila kwa hasira zangu nikaenda kulala kwa Shania. Basi Shania ananiambia kwamba yeye anataka game. Siwezi kufanya chochote. Yaani mashine haifanyi kazi kabisa. I say, Shania kana ananiambia hivi, mpaka lini wewe unarogwa? Au huyo mshenzi huyo amewaroga mpaka ndugu zako wote wanampenda yeye na sio mimi. Nimechoka sasa, nimechoka sana. Unamlealea sana. Mwanamke wa kijijini ni mchawi tu yule, mshenzi kabisa. I say, siku ya pili asubuhi niliamkia kwa Ndile. Hapo nilikuwa na hasira kweli kweli. I say, siwezi kuficha hili, nilimpiga kweli kweli Ndile. Alilia sana akikataa kwamba hajanifanyia chochote. Nikamwambia nitakuua. Nilimpiga kisawasawa, nikamwambia wewe si unataka Mimi niwe na dili na wewe tu na kuhama, mpumbavu wewe. Na tabia zako za kishenzi shenzi. Mjinga kabisa wewe. Hapo nikaondoka kwa hasira sana. Nikaondoka kwa Ndile. Aisee, kitu ilikuwa inaniuma sana. Hamna kitu ambacho inaleta stress kwa mwanaume kama mashine isifanye kazi. Nikawa sasa siendi kwa Ndile, ila naenda kwa Shania, nakaa kwa Shania. Shania akaniambia kwamba kuna mtaalamu wa unga kaelekezwa na mama yake anipeleke huko. Nikasema sawa. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimebanwa, nilikubali, maana nilihisi kwamba huu sio ugonjwa wa hospitali bali ni kwa watu, yani ni kwa wataalamu, kwa waganga. Yaani nakuwa na uwezo wa kufanya hili jambo kwa mwanamke mmoja tu, sio kweli ese. Na kweli Shania akanipeleka kwa huyo mganga wa pwani huko. Sasa yule mganga aliniambia kabisa kwamba mke wangu wa pili ndo ananifanyia hayo mambo, na ndiye anayesababisha Shania asizae, na bado anaroga wazazi wangu wampende yeye, na bado ananiroga nimpende sana yeye. Kiukweli moyo wangu uliniuma sana. Nikawaza, Ndile mimi nimemkosea nini mpaka ananifanyia haya yote? Kiukweli moyo wangu uliingia ganzi sana. Nilimwangalia Shania akaniambia, si unasikia? Mimi nilikwambia mimi huku tayari mama mimi alishanileta, ila kutaka kunisikiliza. Lo, sasa nafanyaje? Nilibaki tu kuangalia. Aisee, moyo uliniuma sana. Yule mganga aliniambia kwamba atanipa dawa za kunisaidia kupona. Na kweli alinipa dawa za kuchemsha, na niliporudi nyumbani nikawa natumia zile dawa. Na baada ya siku mbili tu mashine ikarudi na ikafanya kazi vizuri. Ilifanya kazi safi kabisa kwa Shania, na hata nilipojaribu kutoka nje ikawa iko vizuri. Ndio nikajua okay, kumbe Ndile sio mwanamke mzuri kwangu. Nilianza kumfungia vioo, nilianza kumkaushia, nilianza kumpotezea. Basi niliacha kwenda kwa Ndile, nikawa niko busy na mke wangu tu, ambaye sasa hapa namzungumzia ni Shania. Ndile alikuwa ananipigia sana simu, ananiomba nirudi nyumbani tukayaongee, ila sikutaka kabisa. Nilimwambia kama umeweza kunichezea na kunifanya nisiwe na nguvu zangu, sitaki upumbavu wako. Nitakuwa natuma pesa za matumizi, kwanza naomba uniache, na siku nikitulia nitakuja. Aisee, ilikuwa ni shida. Nilikuwa sitaki kusikia chochote kuhusu Ndile. Nilijikuta na bezi sana na Shania. Huba likarudi sana sasa kwa Shania. Yaani nilijikuta nampenda Shania. Sasa mpaka mama akaanza kuingilia kati ya kwamba mimi sifanyi uadilifu. Mbona Ndile namsahau mpaka analalamika? Lakini mimi sikutaka kusikia wala sikujali. Nilikuwa niko busy na mwanamke wangu Shania tu kusema ukweli. Mzee ilibidi aingilie kati. Yaani babangu akaniambia, Azizi, kama humtaki Ndile mpate taraka. Nasikia una miezi miwili hujaenda kumuona mkeo. Nikasema baba, Ndile aliniroga nisiende kwa Shania na kwa mwanamke mwingine yeyote, ila tu niwe nafanya kwake. Sasa huyo ni mwanamke kweli baba? Huyu ni mwanamke gani? Aniache kwanza. Aniache. Aniache kwanza na kisha mimi nitaenda tu kumuona. Baba akaniambia, sasa kwa taarifa yako, huyo Shania ndo nyoka. Shania na mama yake mzazi nasikia ni wanga kweli kweli. Rudi kwa Ndile mkayaongee, yule ni mke wako, pia ana watoto wako Azizi. Hapo nilimkatia baba simu. Nikesi mzee kama vile ananizingua tu. Kwa nikawa niko busy na Shania. Nikawa namtumia Ndile pesa tu ya kula, ila nilikuwa namtumia pesa ndogo. Unajua ilifikia stage nikawa hata pesa ya kula pia simtumii. Watoto siendi kuwaona na sijui hata anaendeleaje na mimba yake. Nilikuwa niko busy na Shania tu. Siku hiyo sasa nilikuwa niko kwangu mida jioni na mke wangu. Mke wangu alikuwa ananikata kucha za miguuni. Akaingia baba, mama pamoja na dada zangu wawili, yani familia yangu. Niliwakaribisha vizuri tu. Mama akamvaa Shani, akamwambia, wewe binti, wewe ni mbaya sana. Kuto kumchezea mwanangu unataka awe rofa, si ndio manake? Sasa tumepewa taarifa zako wewe na mama yako. Kwanza nasikia unajenga kwa pesa ya mwanangu. Nikasema mama, umekuja kumtukana mke wangu ama? Alafu nyie mbona mnakuwaga ni wanafiki? Mara mnamtaka Ndile, mara mnamtaka Shania. Hebu chagueni moja basi niwaelewe. Hapo mama akaniambia namtaka Ndile. Ndile ndiye mwanamke anayejielewa, sio huyu Mwanga. Shania akapanda naye kwa juu akasema, Mwanga wewe mwenyewe unaikuja kwenye nyumba za watu bila ya taarifa. Mama akasema, unanitukana wewe mtoto? Unanitukana mimi nakuuliza?
Shania akasema ndio, nimekutukana, huna hata haya, mama mzima kazi kumfuatilia mwanao tena wa kiume. Kama unaona mimi na faidi, basi mwambie na mwanao akoe na wewe. Na wewe uwe mke wa tatu kama vipi? Mimi hapo nikanyamaza kimya. Dada zangu walimdaka Shania. Bana walianza kumpiga. Mimi sikukubali, niliwasukuma nje wote. Tena mpaka baba na mama niliwasukuma nje, nikawaambia achaneni na mimi. Mwachane na maisha yangu, mwachane na mke wangu. Huyo Ndile simtaki, na baki na mke wangu Shania. Na kuanzia leo siwahudumii na sitakaa nikawahudumia hata senti 100. Si mnakuja kumsakama mke wangu, ngoja sasa. Sasa hapo Shania akarudi ndani, analia kweli kweli, akaniambia si unaona mama yako mimi anitaki. Nikasema kuanzia leo na mimi siwataki, nataka kubaki na wewe tu. Na mama mkwe, yani mama yako ndo atakuwa mama yangu. Basi kweli msikilizaji, kuanzia hapo mimi nikabezi ukweni tu. Niliwakaushia kabisa nyumbani, hata mia nikawa sitoi. Niko busy na maisha yangu. Hata Lewis ambaye ni mshikaji wangu alipojaribu kuweza kunishauri, nikamwambia kuanzia leo sitaki ushikaji na wewe. Sitaki kushauriwa kwenye mambo yangu ya ndani, maana mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima. So najielewa nini ambacho ninakifanya. Kwa hiyo nikawa niko busy na mke wangu Shania, Shania wangu. Nilisikia za ndani ndani ya kwamba Ndile kajifungua mtoto wa kike, na kutokana na kwamba ni maisha magumu akarudi kwao. Hapo mzee Masudi alikuwa ananipigia mno kuniomba kama kuna shida kubwa basi niende Ifakara tukayaongee, maana Ndile tayari nishamzalisha watoto watatu, kwa atapata sana tabu kuwalea. Nakumbuka nilimwambia kama wengi awatupe, akae huko na mletea talaka huko, siku yoyote ajiandae kwa talaka. Yaani kusema la kweli sikuwa na muda kabisa. Nikawa niko busy na Shania wangu, na mama mkwe ndo akawa ndo mama yangu. Na kila kitu Shania alichokuwa ananiambia mimi nilikuwa nafanya. Aliniambia nimjengee nyumba, kwa hiyo nilibanabana pesa kweli kweli, nikamjengea nyumba kali sana Vikindu. Akaomba mali zote nimwandikishie jina lake, nikafanya hivyo. I say sitamani kukumbuka jamani. Basi hayo ndo yakawa maisha yangu. Hapo mama akanipigia simu kuniambia kwamba anaumwa, nilimtukana matusi mazito kama vile hajanizaa. Nilibadilika sana, na kila ambalo nilikuwa nalifanya nilikuwa naona kwamba liko sawa. Ilifikia stage sasa kazi zote za ndani mimi ndo nafanya. Shania alikuwa anapumzika tu. Mimi nitafanya usafi, mimi nitapika, mimi nitamlisha mke wangu. Na kuna muda mwingine nilikuwa na nyimwa. Na kuna muda mwingine nilikuwa napewa, lakini mimi nilikuwa naona fresh tu hata nikinyimwa. Cha muhimu niko na Shania wangu na ninampenda sana. Asea maisha acheni tu. Nilikuwa kama nimechanganyikiwa sasa. Unajua ilifikia stage nikawa kama zoba. Shania akawa analeta mpaka wanaume ndani. Mimi naona sawa tu. Yaani kama vile kunikomesha. Shania alijua kunikomesha. Nikawa hata kazini siendi. Kazini anaenda Shania, mimi nabaki nyumbani. Yaani nilikuwa nimezoba zuzu bushoke. Nilianza kuvua na nguo. Napita barabarani. Nilikuwa chizi, niliweuka. I say ilikuwa ni shida. Yaani sikuwa sawa. Naweza kusema nilipata uchizi kabisa ambao sikuelewa nimeupataje pataje. Na ulinitesa kwa miaka kama miwili. Nilikuwa sijielewi kabisa. Nayazungumza haya nikiwa naumia sana kuyasimulia, ila mimi nilipitia haya maisha. Mama ndo aliniambia kwamba mimi nilikuwa chizi kabisa mpaka wa kuvua nguo kwa miaka miwili. Sikumbuki hata nilikuwa nafanya nini kwa kipindi hiko, maana nilikuwa nipo katika hali ya kutokujielewa. Kwa kipindi chote sikumbuki nini nilifanya, nini nilichoambiwa. Yaani ni kwamba nilikuwa mpaka navua nguo. Na wazazi ndo wakanichukua wakawa wanahangaika sana na mimi kunitibia na kunifungia ndani. I say acheni tu. Ilibidi mpaka niombewe. Hakuna namna. Ndipo nilipokuja kupata fahamu zangu. I say kwanza hii siku nakumbuka ni kama vile nilishtuka kutoka kwenye usingizi mzito sana. Nilishangaa namuona mamangu analia, baba na ndugu zangu wengine. Na alafu nilikuwa nimefungwa kamba miguuni na mikononi, na nilikuwa nimekonda nimeisha. Mpaka nikawa mimi mwenyewe najishangaa. Ilibidi niulize kuna nini. Nikaona mchungaji ananisogelea pale, kisha akanifungua pale kamba. I say sikuwa naelewa kabisa nini kinachoendelea pale. Nilimsogelea mama nikasema, mama, kwani hapo kuna nini? Yule mchungaji bado aliendelea kuniombea. Nikaona kama napata kichefuchefu. Nilishindwa kujizuia, nilianza kucheua. I say nilicheua mpaka madudu gani sijui. Yanatoka mazima mazima. I say mambo yasikieni tu, ila uchawi jamani upo. Sio masihara. Uchawi upo.
Sasa nilishangaa sana. Najiangalia najiona nimekonda vibaya mno. Mama, kwani nimekuaje? Mbona niko hivi? Niliona ndugu zangu analia sana. Mama, pacha yangu, mchungaji ndo alinisimulia kwamba mimi nilikuwa nipo kwenye kifungo cha uchawi kwa miaka 3. Asema hiyo iliniuma sana zaidi ya maumivu niliyopata. Maana niliambiwa kila nilichokuwa nimekifanya. Na niliambiwa kwamba sina mali hata moja. Yaani sina kitu zaidi ya mashamba ya Ifakara. Huko Shania hakufika. Angefika manake angefilisi mali zote. Ila mali zote ambazo anazifahamu kazibeba. Nikauliza, nataka kujua kuhusu Ndile. Mamangu alinisimulia mateso mengi nilomfanyia Ndile. Japo mengine niliyakumbuka, lakini nilijikuta nalia sana. Nilijishangaa mimi ni mwanaume ambaye nimemuumiza zaidi Ndile kuliko mwanaume mwingine yote ambaye amewahi kukutana naye. Mama akaniambia wanao kwa kuwa sasa wana miaka 6. Huyu mwingine ana miaka 3. Na ni wa kike, anaitwa Maina. Nikauliza yuko Ifakara? Mama akasema ndio. Yupo huko kwa sasa. Nikasema sawa mama. Basi ikabidi nianze kuishi nyumbani nikijikokota sana. Shania alinipurusa kila kitu mpaka gari. Nilijaribu kufuatilia mali zangu ila mama alinistopisha, aliniambia kwamba mali zinatafutwa, yule binti na mama yake sio watu wazuri. Tulia, wasije wakakupa maradhi tena au wakakuua kabisa. Ilibidi nikaushe tu na nisamee kwa kila kitu. Baada ya miezi 2 sasa kidogo ndo nikawa niko sawa. Hata na akili yangu sasa ikatulia na mwili uliongezeka kidogo, japo sio kama mwanzo. Maana mawazo ya kupoteza kila kitu nayo pia ilikuwa yananitesa sana kusema ukweli. Hapo sasa ndo nikamkumbuka mke wangu Ndile. Niliona bado huenda bado nikawa nina nafasi chache kwenye moyo wake. Huenda atanipa nafasi tena, maana nahisi namhitaji sana mke wangu. Basi nikaanza kumwambia mama ya kwamba mimi nataka kuongea na Ndile. Mama akawa ananizuia kwamba tulia kwanza ukae sawa. Niligoma, nikasema hapana, mimi sitaki, nataka kuongea naye. Aisee, mama alinipa tu simu na hiyo siku niliongea sana na Ndile. Ndile aliniambia mimi na wewe hatujapangiwa Azizi. Na ndio maana haya yanatokea. Acha tu tuwe wazazi. Nikamwambia Ndile, usinivuruge wewe. Wewe ni mke wangu, sijakuacha Ndile. Nilipatwa na matatizo. Kwa hiyo umeshindwa kunivumilia Ndile. Sio maana yake mimi nilirogwa, nilikuwa chizi. Ndile akaniambia sawa, lakini Azizi mimi sikuhitaji tena. Mimi naolewa zangu kesho, na hapa ninavyokuambia nina mimba ya miezi 7 ya mwanaume anayetaka kuja kunioa. Oya, ilibaki kidogo tu niwe chizi kwa mara ya pili. Nilipiga kelele mpaka mama akaja kunipokonya ile simu. Mama akaniambia ndo maana nilikwambia sitaki kukupatia hii simu. Ni miaka 3 haukuwa na Ndile. Ni kweli anaolewa na alishanieleza hilo. Nilisema mama, nikimkosa Ndile sasa mimi nitakufa. Bora nikose vyote, utajiri, mali na kila kitu, ila sio nimkose Ndile. Haijalishi tumekaa mbali kwa miaka mingapi, ila haikuwa akili yangu. Hapo hapo nikaanza kujiandaa huu usiku. Mama akawa ananizuia eti nisiende, eti nikubali tu Ndile aolewe. Hey. Eti kisa nini Ndile mjamzito? Eti Ndile na mimba ya mtu mwingine. Nikasema mama, mimi Ndile sijamwacha. Ndile ni mke wangu. I say nilimind, sitaki kuambia yani jinsi gani nilivyomind. Ila usiku huo mimi nilipanda basi ya Ifakara. Japo sikuwa na pesa ila niliungaunga tu. Mpaka asubuhi saa 4 nilikuwa naingia Ifakara. Cha kwanza nilienda kwa mzee Masudi. I say nilipofika pale kweli nilikuta kuna dalili zile za sherehe. Niliona wanangu wanacheza cheza. Hao wawili na wajua. Hata wa kike nilipomwona tu nilijua huyu ni mwanangu kwa jinsi ambavyo alikuwa amefanana na kaka zake. Kwanza nilianza kufanya fujo huku nje. Haitosaulika. Nilimwaga majungu ya ubwabwa yote, nilimwaga kila kitu. Nikaingia ndani nikamkuta Ndile anapambwa na mimba. Kweli mimba anayo. Nilisema Ndile, wewe ni mke wangu. Nyanyuka na tunarudi Dar es Salaam. Ndile akasema mimi sio mke wako, naomba uniache. Aisee kiliwaka nakwambia. Eti Ndile anasema nitaki anaolewa. Ala, sio kweli wewe. Nilianza kumvuta tukaondoka, yeye hataki. Hapo nilikuwa nina hasira. Machozi yalikuwa yananimwagika. Mzee Masudi akaja pale, akaniambia acha fujo kijana. Huyu ana mimba tayari, wewe achana naye tu. Ni vema mkaachana na kila mmoja akaendelea na maisha yake. Nikasema simuachi wala nini. Mimi hayo maisha yangu unayozungumzia wewe ndio huyu Ndile. Na kitanda kizee haramu. Mimi sijampa talaka ila nilikuwa na changamoto zangu. Nabeba wanangu na hii mimba ni ya kwangu mimi. Oya, akiliwaka. Nilichechamaa mwanaume. Mbona Ndile alininyanyuka?
Nikasema mtu anishike, namuua hapa hapa. Nikawashika pale wanangu wawili. Nikamwambia Ndile, mbebe huyo wa kike. Akambeba. Mbona? Hapo mzee Masudi hata kunisogelea hajanisogelea. Nilikuwa nina hasira nyinyi. Ndile mwenyewe kwanza alipoa. Nyie acheni mtu chake bana. Na kama masihara nikarudi na Ndile mpaka da. Tena na ile ile mimba yake. Ase mama alivyoniona pale nimerudi na Ndile alishangaa. Akamwambia Ndile, imekuwaje? Ndile akawa analia tu. Akamwambia mama, mimi mjamzito ila Azizi hataki kunielewa mimi. Niacheni nikaolewe tu. Nikamwambia Ndile, nitakuua. Hiyo kitu haipo. Mimi na wewe ni mpaka tunakufa Ndile. Au mpaka tunazeeka Ndile. Na hiyo mimba ni ya kwangu. Full stop. I say ilikuwa ni shida. Basi kesho yake ikabidi mzee Masudi na mke wake waje ili kuliweka hili sawa. Mimi nilisimamia msimamo wangu. Ndile alivyokuwa ananipenda, alibaki analia tu. Kisha akatembea na magoti akaja pale nilipo. Akaniambia nisamehe sana mume wangu. Nilizani ya kwamba hatima yetu imefika mwisho. Ikanilazimu kuanza maisha mapya. Nikamsikiliza, ninachokitaka wewe ni uwe na mimi tu Ndile. Nakupenda sana. Na unisamehe kwa mabaya yote nilokufanyia mke wangu. Ninajutia sana japo hazikuwa akili zangu. Hapo wazazi waliobaki wanalia tu na wao. Kila aliyekuwa pale alitoa chozi. Basi ikabidi sasa wazee walimalize tu hili jambo. Mnajua Ndile ananipenda sana mimi. Na ndio maana mara zote nilikuwa namfanyia mabaya, ila alikuwa ananisamehe mwanamke wangu. Na hata mimi pia nampenda sana Ndile. Nisingeweza kuruhusu eti afunge ndoa. Huo ni uongo. Ningerudia kuwa chizi aise. Sio chizi tu, nahisi ningekufa. Ikabidi sasa mama atupatie hifadhi pale, mimi na Ndile. Maana ndo kama sasa ndo tunaanza upya maisha. Ila Ndile aliniambia anauza lile duka lake ili tupate pesa ya kuanzia maisha. Nilikubali. Kweli Ndile akaliuza ile duka kama milioni 3. Hapo sasa ndo tukapata chumba na sebule Mbagala. Na tukaanza kulea watoto wetu. Aise, hii mimba nililea kama ya kwangu. Yaani kama yangu. Na nikawa naishi na familia yangu vizuri mno. Ndile hana shida kabisa. Na mama ndo alikuwa anatusupport sana. Kwa nikasema hapa nifanye akili moja. Hii nyumba nilowajengea wazee sikuibadili jina kumpa Shania. Ndo hapo alipoweza kuambulia. Ila vingine vyote ni majanga matupu. Ila Ndile hakuwa na shida. Maana hapo nilibakiwa na pesa ya kawaida sana. Nikawa ni machinga Mbagala nauza viatu. Tena napanga chini. Hata uwezo wa kukodi tu frame sikuwa nao. Ninachokipata ndio ninachokirudisha nyumbani. Na Ndile hasumbui kabisa. Tutakula ugali pamoja na mlenda. Tutakula ugali dagaa, ila maisha yanaenda. Mpaka Ndile akajifungua. Sijui niseme nini, ni bahati mbaya au ni nzuri kwangu, ila huyu mtoto alimkosa. Na niliona Ndile vile alivyoumia. Najua ni mama alitegemea mtoto, ila ndo hivyo. Ilibidi asafishwe, akaenda kukaa kwa mama kama wiki 2 na wanaye, na kisha akarudi, tukawa tunaendelea maisha yetu. Kwa hiyo mtoto hakuwa riziki. Nilimwambia azuie mimba kwanza, maana ana watoto watatu. Walikuwa wananitoa jasho kwa dada deki, asije akashika mimba nyingine. Hao wawili wapo darasa la kwanza. Kabinti kapo chekechea, na huyo wa kike alikuwa na mashauzi kweli kweli, sio kama kaka zake. Akipewa 300 ya shule anasema ndogo. Kila siku anaenda shule analia. Mama yake anamchapa. Sasa mama yake alikuwa akimchapa, mimi nilikuwa naumia. Na natamani kumpa kikubwa mwanangu, ila sasa mahitaji ni mengi sana. Ndile ndo alikuwa ananitia sana moyo. Alikuwa ananiambia ni mtoto tu, wala tusijali mume wangu. Siku sina kitu, watoto wanaenda bila hata pesa. Ila upendo niliokuwa naupata kutoka kwa Ndile ni mkubwa sana. Nikawa napata mpaka nguvu ya kutafuta zaidi na zaidi. Ila kama bahati bwana, washikaji zangu akina Lewis walinionea sana huruma. Na washikaji wengine ambao nilikuwa nawasaidia, ilibidi wanichangie changie kunisaidia, nikafungua duka la jumla Mbagala. Basi nikaanza kama utani. Nikawa napambana hivyo hivyo na mke wangu na wanangu. Aise, duka hili likazaa duka lingine. Na baada ya miaka 3 nikawa na maduka 4. Hapo sasa ndo nikawa na amani zaidi, maana pesa inaingia mno. Nikatafuta nyumba nzuri maeneo mengine. Tukapanga pale nyumba na nikawa niko busy na familia kupambana na maisha. Rajun na Jun wapo ile ile shule ya kawaida tu, wapo darasa la 4, dada yao yuko darasa la 2, na Ndile alikuwa yuko vile vile. Alikuwa na heshima, nidhamu na upendo sana. Bado nyumbani hawakuacha kumpenda Ndile jamani. Basi nikarudi tena kwenye masuala ya kilimo. Huko nilipolima miaka 2 tu nikajenga na nyumba kali maeneo ya Mbade.
Tukamia huko na nikarudi kwenye game sasa. Hata wanangu nikawabadilishia shule, nikawapeleka private. Hapo sasa nikamwambia Ndile, toa uzazi. Toa uzazi wako mpango. Sasa akawa hataki, eti atazeeka. Alafu eti mimi nitaenda kuoa mke mwingine. Nilimhakikishia mke wangu, hata dunia ipinduke mara 10,000, sitakuja kuoa mwanamke mwingine tena. Na kwa jinsi ninavyokupenda, hata kukusaliti hivi mimi siwazii. Basi Ndile akawa anafurahi tu. Basi baada ya miaka 5 nikawa nimeshajipata vizuri, nimekaa stable na kazi zinaenda fresh. Hapo sasa mke wangu nikambebesha mimba nyingine. Na hii akaniletea pacha wa kike na wa kiume. Nikawa na jumla ya watoto 5, wanaume 3 na mabinti 2. Nina familia yenye upendo sana. Kiukweli dhuluma nye haijawahi kumfikisha mtu popote. Bwana, nilisikia tu kwamba Shania akawa kama vile kachanganyikiwa. Yaani yeye ndo kawa kama chizi sasa. Sijui yale madudu yalimrudia na vitu nasikia vyote aliviuza. Nikaona sijui kaenda wapi huko karogeka maskini ya Mungu. Au labda alienda kuloga huko, ameenda amegonga ukuta, amekutana na mshenzi mwenzie. Ila huyu mwanamke, mimi sasa hivi maisha yangu na amani na familia yangu na Ndila wangu. Lakini tukikumbuka tulipotoka, mimi mwenyewe nabaki nacheka tu. Hata kumsaliti mke wangu hiyo nguvu na kuwa sina. Mimi ni msaliti Ndile. Sitaki mimi kuwa mke wa pili wala hata wa 10. Ndile anafiti kila sehemu. Ndile ndo mwanamke wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kiukweli namshukuru sana huyu binti na nampa kila anachokitaka. Napenda furahi muda wote, maana najua nishampitisha katika magumu mengi mno mpaka ilifikia stage mashabiki wa Ankojay wakawa wananichukia. Lakini huo ndo ukweli na huo ndo mwisho wa hii simulizi. Asanteni sana kwa muda wenu. Haya bora, shukrani sana kwa timu yako wewe mdau na msikilizaji wa huu mzigo mtamu kutoka kwake Habiba mara moja. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Bwana, shukrani, na mpaka kufika hapo ndo mwisho wa huu mzigo.